Tuingie kwenye neno la Mungu
Straightforward, we are going to get to the word of God.
kwa kile Bwana amenipa kusema na sisi,
For whatever the Lord has given me to speak to us, whatever the Lord has sent me to speak to you.
kile Bwana amenituma kuzungumza na wewe. Na kama kuna testimony, ninahisi kuna mtu kuna testimony,
If there is a testimony, I feel there is somebody who has a testimony.
naomba ututumie
Kindly send your testimony so that we may connect with you to give the Lord all the glory.
tuungane na wewe kumpa Mungu utukufu. Tuungane na wewe kwa kumpa Bwana utukufu.
So that we may connect by giving the Lord all the glory.
Kwa hivyo tutumanie
Send it to us.
ushuhuda wako.
Send us your testimony.
Amen.
Amen.
Basi usiku wa leo kile naenda kuzungumzia
And so tonight, whatever that I'm going to speak about,
ambacho Roho Mtakatifu amenipatia,
that the Holy Spirit has given unto me, He has given me to speak to you.
amenipa kusema na wewe, ujumbe unaosema
The message that says,
sumu kanisani,
the poison in the church.
sumu kanisani,
The poison in the church.
sumu kanisani.
The poison in the church.
Tunafahamu ya kwamba sumu ni nini.
We understand that what a poison is.
Sumu si chakula,
Poison is not a food.
sumu si kinywaji,
A poison is not a drink.
na sumu inayodhuru mwanadamu
And a poison, whatever that harms a human being, it can also harm an animal.
inaweza kudhuru na mnyama, inaweza kudhuru na mdudu,
It can also harm an insect.
inaweza kudhuru hata mimea.
It can also harm the plants.
Hata mimea inaweza pata madhara
The plants can be harmed because of the poison.
kwa sababu ya sumu. Sumu wakati mwanadamu ameinywa,
When a person consumes a poison,
tena Mungu hutumia mwanadamu
the Lord also uses a human being to take out poison in the life of a human being.
kutoa sumu ndani ya mwanadamu. Hutumia mwanadamu
The Lord uses a human being
ili ile sumu ye kudilute ile sumu ndani ya mtu.
so to dilute the poison that has been consumed in the life of somebody.
Anaweza kuwa hajaitapika,
It could be maybe they have not vomited it, but they dilute the poison.
lakini wanaidilute, inakosa nguvu
It does not have the power,
na yule mtu anaishi.
and that person lives again.
Kwa hivyo kuna sumu ya kanisa
And so there is the poison of the church,
ambayo inazuia
the poison that is hindering people,
zile mbegu Mungu amepanda
the seeds that the Lord has planted in the life of the church.
katika maisha ya kanisa, na sumu hiyo
And that poison,
inaweza kudhuru mimea kiroho,
it can harm the plants of spiritual.
inaweza kudhuru mwanadamu mwenyewe.
It can also harm a human being himself.
Kuna mimea ya kiroho,
They are spiritual plant,
kuna mimea ya kiasili.
and is the physical plant.
Yesu akasema, mimi ni mzabibu, baba yangu ni mkulima.
And Jesus said, I am the vine, and my Father is the farmer.
Kwa hivyo inakuonyesha kwamba kuna mimea
So it shows you that they are plants, the spiritual plants, and they are the fruits, the spiritual fruits, and they are fruits, the physical fruits.
ya kiroho na kuna matunda ya kiroho na kuna matunda ya kiasili. Kwa hivyo mti ambao ni wa matunda
So a plant that is a fruit, a fruit plant,
wanaweza tumia dawa
they can use
ya kuua wadudu.
to kill the insecticide, that insecticide is a poison to kill the insects, so that the plant will give birth to fruits.
Ile dawa ni sumu ya kuua wadudu, ili kwamba ule mti uweze kuzaa. Lakini vile vile ile dawa,
But same thing that
wakati mti umeweka matunda
when a tree has fruits
na dawa inyunyizwe,
and the insecticide is sprayed
alafu watu wale matunda
and people eat or consume the fruits
kabla ya masharti kukamilika,
before the instructions are over,
yale wameambiwa
the instructions that are being told
na wenye kutengeneza hiyo sumu,
to the people who made that poison, that medicine, that is the poison.
hiyo dawa ambaye ni sumu, wasipofuata masharti,
If they do not follow the instructions,
inatibu matunda
it is going to take care of the Fruits, but it can going to kill somebody.
lakini inaweza ua mtu, inaweza leta vidonda
It can bring ulcers.
vya tumbo na magonjwa aina tofauti.
It can bring ulcers. It can bring every kind of disease.
Sumu kanisani.
The poison in the church.
Sema amina.
Shout amen.
Kwa hivyo tuanze na andiko la Injili ya Yohana,
Let us start with the book of John.
mlango wake wa Yohana, Injili ya Yohana Mtakatifu.
The book of John.
Asante Roho Mtakatifu,
Thank you, Holy Spirit.
pokea utukufu mbinguni.
Receive all the glory in heaven.
Yohana Mtakatifu 15
The book of John 15,
kuanzia ubeti wa kwanza
as from verse 1,
hadi ubeti wake ule
as from
wa 6. Naomba msomaji tusome.
to verse 6. Kindly read for us.
Yohana 15 mstari wa kwanza. Mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima.
Naam.
Mstari wa pili. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lisilozaa hulisafisha ili kuzidi kuzaa.
Yes.
Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia.
Yes.
Kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu.
Yes. Yes. Yes.
Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi.
Naam.
Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote.
Naam. 6 mwisho, malizia 6.
Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Watu hukusanya na kuyatupa motoni yakateketea.
Amen. Asante.
Amen.
Yesu akasema mimi ni mzabibu.
And Jesus said, I am the true vine.
Tunaongea kuhusu sumu kanisani,
We are speaking about the poison in the church.
na nisikuchanganye pale.
Let me not confuse you there.
Kuna dawa ya kutibu matunda pia ni sumu,
There is a medicine that treats the fruits, that is also a poison.
lakini kuna sumu ambaye si dawa ya kutibu matunda, ni sumu.
But there is a poison, a poison that is not a medicine. A medicine of treating the plants, it is a poison.
Inaweza ua mwanadamu, inaweza ua mnyama, inaweza ua samaki, inaweza ua wadudu.
It can kill a human being. It can kill an animal. It can kill the fish. It can also kill the insects.
Ni sumu.
That is the poison.
Yesu akasema mimi ni mzabibu, Baba yangu ni mkulima.
And Jesus said, I am the true vine, and my Father is the farmer.
Na akasema kila tawi likalo ndani mwangu
And he said, every leaf that lives in me, it bears fruits.
huzaa, lakini lisilokaa ndani yangu halizai.
But whatever does not live in me, it does not bear fruit.
Kila tawi likalo ndani mwangu litazaa.
Every leaf that lives in me will bear fruits.
Kila tawi litazaa, lakini kila tawi lisilokaa ndani yake haliwezi kuzaa.
Every leaf will bear. But every leaf that does not live in me, that does not abide in me, it cannot give birth.
Lakini kuna maneno mazito sana ambayo amezungumza pale kwenye mstari wa kwanza na wa pili, mazito mno.
But there are very deep words there. The deep words that he has spoken about. In the first verse and the second verse. Very deep words.
Hebu sikiza vile amesema, mimi ndimi mzabibu wa kweli.
Listen to what he has said.
Huo ni uzito mno.
That is very deep.
Mzabibu wa kweli ina maana kuna mizabibu si ya kweli.
He is the true vine. It means that there are vines that are not true.
Kuna mizabibu aina mbili, kuna mzabibu wa kweli na kuna mzabibu si wa kweli.
There are two kinds of vines. A good vine and a vine that is not a good vine.
Kwa mzabibu wa kweli ni Yesu,
So the true vine is Jesus himself.
na mzabibu wa kweli ni Yesu, na Baba ni mkulima, ndiye amepanda huo mzabibu.
And the true vine is Jesus. And the Father is the farmer. He is the one who planted that vine.
Na Yesu akasema kwenye mstari wa pili,
And Jesus said in verse 2, he said this,
akasema hivi, kila tawi ndani yangu
every fruit in me,
lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Kila tawi ambalo liko ndani yake
every fruit that is in him
ambalo halizai ataliondoa, lakini lile tawi ambalo linazaa analisafisha likazidi kuzaa.
that does not bear fruit, he is going to take it away. But the fruit that is in him, he cleans it so that he may continue bearing fruits.
Sema amina.
Shout amen.
Sema amina.
Shout amen.
Kwa Yesu anaposema
And when Jesus is saying
kila tawi linasafishwa
every fruit is being cleaned
ambalo linazaa,
That bears fruit.
Haijalishi kwamba limepigwa sumu mbaya,
It does not know that has been sprayed a bad poison.
lakini amesema kila tawi ambalo liko ndani analisafisha lizae, lakini lisilozaa huondolewa likatupwa kando.
But he has said, every branch that is in me, he cleans it, that it may bear fruit. But whatever does not bear fruit is being taken away and is being thrown away.
Nini kinafanya tawi liondolewe?
What is making the branch to be taken away?
Kwa sababu halizai.
Because it does not bear fruit.
Kwa hivyo kama halizai, basi liko na sumu mbaya ya kutozaa, liko na sumu mbaya ya kuwa matunda, liko na sumu mbaya, liko na sumu isiyoliruhusu lizae.
So if it does not bear fruit, it has the very bad poison. The bad poison or not bearing, it has a bad poison of killing the fruits. It has a bad poison. It has a poison that does not allow it that it may bear fruit.
Lakini linalozaa, hata kama sumu itawekwa, hata kama itawekwa, basi atalisafisha.
But whatever that bears fruit, even if the poison will be sprayed, even if the poison will be sprayed, he's going to cleanse it.
Yesu anapolisafisha, anachokitumia kuosha lile tawi lizae, kwa kile kinazuia tawi kuzaa,
When Jesus is cleansing it, whatever that he uses, whatever he uses to cleanse that branch, in whatever that is stopping the branch to bear fruit, and whatever that Jesus is going to use, it will be poison to poison.
na kile Yesu atatumia itakuwa ni sumu kwa sumu. Atalisafisha.
He's going to cleanse it.
Kile atakachotumia itakuwa ni sumu ya kuondoa sumu.
Whatever that is going to use, it is going to become a poison. The poison to take away poison.
Lakini amesema tawi lizaalo
But he has just said, a branch that bears fruit is going to be cleansed.
linasafishwa, isilozaa linatupwa na linakusanywa na kutupwa motoni.
A branch that does not bear, it's thrown away and it's being gathered together and it's thrown in fire.
Sasa nataka tuangalie tunapoongea kuhusu sumu ya kiroho.
So I want us to look at this. When we are speaking about spiritual poison, what is a poison?
Sumu ni nini? Maana zipo sumu za poda,
Because they are powdery poison, the powdery poison, there is the watery poison,
yani sumu za unga, iko sumu ya maji, iko sumu hata ya mimea ambayo iko na sumu.
the poisons, the plants that are poisonous.
Kuna miba, kuna aina ya miti fulani
They are some of kind of trees.
ikidunga mtu
When they have a thorns, when they you hear people saying that plant is poisonous.
unasikia watu wanasema huo mti uko na sumu. Kuna mwiba fulani ukidunga mtu unakimbia na damu,
There is a certain thorn, when it stings somebody, it also runs into the blood.
hata wakati unavutwa kutoka.
Because every time it's taken away of the body,
Imagine huo mwiba unajivuta ndani,
imagine the thorn goes in.
unakuwa mgumu kutoka.
It becomes very hard for it to come out.
Kwa watu wamewahi chunga mifugo, watu wameenda shambani, watu wamelelewa mashambani, wanaweza nielewa.
To the people who have been able to take care of, to go into the farm, people who have been raised at the farm, they can understand me.
Maana pale kuna miba na miba ifanani.
Because they are thorns, and the thorns are not the same.
Kuna mwiba ukidunga mtu
There is a thorn when it stings somebody, they rot their fingers, they rot even the legs.
anaoza hata kidole, anaoza hata mguu. Kuna sumu ya nyoka, kuna sumu ya mamba.
There is the snake poison. There is the crocodile poison.
Sumu ya mamba inakaa kwa nyongo,
The crocodile poison stays in the bile, but the poison of the snake, it lives in the head.
lakini sumu ya nyoka inakaa kwa kichwa. Na kuna sumu ya paka.
But there is the poison of the cat.
Sumu ya paka inakaa kwa meno na mate.
The cat poison, it lives in their teeth and in their saliva.
Kuna sumu ya umbwa.
There is the poison of the dog.
Sumu ya umbwa inakaa kwa meno.
The poison of the dog, it lives in their teeth.
Ndio maana Mchinese akishika nyoka anakata kichwa, anatoa, anakula pande hii.
That's why a Chinese, when they get a snake, they take their head and they put it aside and they eat the whole of the body part.
Anaamini kichwa ndiko na sumu.
They believe the head has the poison.
Ni kweli kichwa ndina sumu.
Yes, the head has the poison.
Na kuna mawe fulani ambaye watu yatumia kuvuta sumu kwa mtu ameumwa na nyoka.
And there's a certain stone that people use to draw a poison from somebody.
Na sheria hayo mawe yanatumia maziwa.
And the rules of that, they're using milk.
Wanakata mtu na kijembe, damu inatoka, wanachukua lile jiwe linabandikwa hapo na linakwama, likianguka chini limejaa damu.
They cut somebody with a razor and blood comes out. And they take the stone and it placed where the and it sticks there. When it falls down, it means it's full of blood.
Wanatia kwa maziwa, maana wanaamini maziwa yana nguvu ya kuyeyusha sumu, na maziwa yanawakilisha upako Roho Mtakatifu, yanawakilisha nguvu ya Roho Mtakatifu.
They put it in the milk because they believe the milk has power to dilute poison. And milk, it represents the anointing of the Holy Spirit. It represents the power of the Holy Spirit.
Ndio maana waliambiwa Kanani kuna asali, kuna maziwa.
That's why they were told in Canaan there is milk, there is honey, and there's milk.
Asali inasimamia utamu wa maisha, asali inasimamia raha ya wokovu, lakini maziwa yanasimamia upako, nguvu ya Roho Mtakatifu.
Honey, it means the taste of, it stands for the salvation, the joy of salvation. But milk, it stands for the anointing, the power of the Holy Spirit.
Kwa hivyo nataka tuangalie sumu ambayo Ni sumu ya kanisa.
So I want us to look at this. The poison that is the poison of the church.
Kitabu cha Mambo ya Walawi mlango wake wa 26 mstari wake wa 19.
In the book of Leviticus, Leviticus 26 verse 19.
Walawi,
29:19 inasema, nami nitakivunja kiburi cha uwezo wenu, nami nitazifanya mbingu zenu kuwa kama chuma na nchi yenu kuwa kama shaba.
naam. Na sumu ya kanisa namba 1 ni kiburi.
The poison of the church, the first thing is pride.
Kiburi ni sumu ya kanisa.
Pride is the poison of the church.
Mungu anaambia Waisraeli, nami nitakivunja kiburi cha uwezo wenu.
The Lord is telling the Israelites, and I am going to break the pride, to break the pride of the power that they have, the ability the Lord has given unto them.
Ile nguvu wako nayo, ule uwezo Mungu amewapatia, wameingiza ndani kiburi.
They have brought pride in it.
Kiburi wameingiza ni hiki, wamegeuka kuabudu miungu, hawaabudu Mungu.
The pride they brought in is this. They have changed into worshiping other gods. They are not worshiping our God.
Kiburi ni sumu, ni sumu ya kiroho, ni sumu kwa msomi, ni sumu kwa asiyesoma,
The pride is a poison. It is the spiritual poison. It is the poison to the learned people. It is a poison to the people who are not learned.
ni sumu kwa tajiri, ni sumu kwa maskini.
It is the poison to the rich men. And it's also poison to the poor people.
Kiburi.
That is pride.
Angalia Israeli ilipomkosea Mungu wakati wa mfalme Nebukadreza,
Look at this. While the Israelites went against the Lord during the time of King Nebuchadnezzar, while the Israelites went against the Lord during the time of Jeremiah, during the time of King Zedekiah, the Lord said this: I am going to sell you into the hands of the Babylonians.
Israeli ilipokosa wakati wa Yeremia, wakati wa mfalme Sedekia, Mungu alisema hivi, nitawauza kwa mikono ya Babiloni, mtawatumikia Babiloni.
You are going to serve the Babylonians.
Lakini kwa sababu ya kiburi,
But because of pride,
Yeremia alionekana ni kama ako kinyume
Jeremiah was seen to be against the government that was in there.
na uongozi uliokuweko kipindi kile, mpaka anakamatwa anawekwa ndani kwa sababu ya kiburi.
Up to his being caught and taken to the prison because of pride.
Yeremia akasema hivi, utamuona Nebukadreza macho kwa macho, utamuona uso kwa uso.
And Jeremiah said this: you're going to see Nebuchadnezzar eye to eye. You're going to see him face to face.
Maana Mungu alisema alipowatoa Misri, aliwatoa wamtumikie, wamwabudu, wamtolee sadaka,
Because the Lord said, while he was taking them out of Egypt, he took them to serve the Lord, that they may worship the Lord, that they may offer sacrifice to him.
na wasiabudu miungu ya Wamisri, waabudu Mungu wa baba yao
And they should not worship other gods, worship the God of Egypt. They should worship the God of their father, Abraham, Isaac, and Jacob.
Ibrahim, Isaka, Yakobo. Na ukisoma Biblia kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo, utaona Mungu anataja watu watatu.
And when you read the Bible, as from the book of Genesis, as from to Revelation, you're going to see the Lord mentioning three people.
Anasema Mungu wa baba yenu Ibrahimu, Isaka na Yakobo.
He's saying the God of your father, Abraham, Isaac, and Jacob.
Imefika wakati Mungu akaona hawaelewi, akasema hivi, hata kama wangesimama Musa,
It has gotten to a point, and the Lord saw that they're not understanding this, and he said this: even if Moses would stand, even if they would stand Moses with Samuel, it is not enough.
wangesimama Musa na Samueli, haikutosha. Akaongeza na Ayubu, hata kama wangesimama watu hao sitawasamehe.
And he spoke about Job. Even if they would stand, I will not forgive them.
Yaani Mungu amewapa nafasi ya kubadilika, lakini hapana, maana wamekunywa sumu.
The Lord has given them a chance, the chance to turn their way, but they are not doing so because they have taken the poison.
Na kawaida mtu akinywa sumu,
And normally when somebody consumes poison, what follows to them, it is death.
kinachofuata ni kifo. Kama atakufa, basi kuna magonjwa ambayo yatatokea kutokana na sumu.
If they will not die, there are sicknesses, sicknesses that will appear because of the poison.
Nimekutana na watu kwenye maombi wale wamekunywa sumu.
I have met so many people in prayer session, people who have taken poison.
Nimeombea watu kwa neema ya Mungu wale wamekunywa sumu.
I have prayed for people by the grace of God, people who have consumed poison.
Nimeombea mtu amekunywa diazonori chupa nzima, amekunywa Saturday, amelala nayo mpaka Sunday.
I pray for person who's a whole bottle of it. He has drunk on Saturday. He has slept with it up to Sunday.
Sunday saa 9 ndio tunaitwa twende tukamuombe.
Sunday at around 3. That's when we are being called that we may go and pray for the person.
Jamaa ananuka.
A man is smelling
Ile nyumba yenye amelala, familia wamefungwa akili.
the house that he slept in it. The family have been bounded.
Imagine mtu amekunywa sumu tangu jana, wengine wameamka wameenda kanisani, wamemwacha kwa nyumba, wanafikiria amelala, maana alikuwa ametoka safari.
Imagine somebody consumed poison since yesterday. Some people have woken up to go to they have left him thinking that is asleep because it's from the journey.
Jamaa anaitwa Tabu.
The person was called Tabu.
Mathayo simali panaitwa Mundika.
In Mathayo, some place called Mundika.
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 Katikati ya Matayos na Mundika kuna daraja hapo.
Between Matayos and Mundika, there is a bridge there.
Hapo jamaa amekunywa diazonol.
That place, a man has consumed us.
Alafu kile kilishangaza ni yoyote aliingia kwa ile nyumba hivi alikuwa anaenda kuendesha.
And what amazed me is this. Anyone that got in that house, he was going to diarrhea.
Lakini kukata kwa ufupi,
But to cut the story short, when we got there, a man has consumed poison.
tulipofika pale jamaa amekunywa sumu, ako tu mdomo uko wazi, macho yako wazi.
If their mouth is wide open, their eyes are wide open.
Baadaye watu wanaanza kulaumiana, wakati mjomba wake ameitwa na mjomba wake amenichukua mimi kama mtumishi wa Mungu
Later on, people start complaining at each other while the uncle is being called. And the uncle has taken me. He has brought me as a servant of God, that I may escort him.
nimsindikize, na akiamini tukifika pale kwa maombi Mungu anaweza regesha uhai wa mtoto wa dadake.
When I believe that when we get there, by prayers, the Lord can still bring back the life of the child of the sister.
Jamani, first born kwao,
The man was the firstborn, but
lakini amekunywa sumu.
he has consumed poison.
Tulipofika Roho Mtakatifu akaniambia imba nyimbo mbili, ukimaliza kuimba weka mkono tumboni.
When we got there, the Holy Spirit told me, just sing two songs. When you are done singing the song, just lay your hands on the stomach.
Nikaimba nyimbo mbili, nikamaliza nikaweka mkono tumboni.
I sang the two songs. I finished and laid my hands on, and the Lord told me, just decree two things, that he may vomit and he may diarrhea.
Na Bwana akaniambia amuru vitu viwili, atapike na aendeshe. Nikasema kwa jina la Yesu, uanze kutapika, uhai wako kurudie.
And I said, in the name of Jesus, may you stop vomiting, that your life may come back.
Kwa jina la Yesu, uanze kuendesha, uhai wako kurudie.
In the name of Jesus, start diarrhea and your life come back to you.
Nilipotamka maneno haya, kilichofuata nilisikia generator na nguruma.
When I spoke the word, whatever followed, I had a generator.
Nilisikia generator.
I had the generator.
Rrrr, rrrr.
It was running. The generator was moving.
Watu walikuwa wanaingia ndani.
The people were getting into the house.
Diazonol walifikiri ukichanganya mwenyewe kwa maji vile inanuka.
When you mix it with water, it has stayed in the stomach.
Imelala kwa tumbo. Sijui Mungu aliingiza nini kwa pua zangu.
I don't know what the Lord put me in my nose,
Maana si kuumwa na tumbo, si kuchafuko na roho.
because I did not have a stomach problem. I did not have nausea.
Hiyo huduma iliendelea.
That ministry continued.
Alipoendesha generator, ilipoendelea kunguruma, generator kunyamaza, nikaona ameanza kutapika.
When he diarrheaed, when he stopped diarrhea, I saw him started vomiting.
Lakini sasa kule kutapika anatapika maana hajala, anasukuma kitu hakuna.
But whatever is vomiting, because he has not eaten, he is vomiting and nothing is coming up.
Bwana akanipa neno la hekima, itisha maziwa.
The Lord gave me a word of wisdom. I looked for milk and I asked for milk and it was given to him.
Nikaitisha maziwa akapewa. Baada ya kuitisha maziwa akanywa, akatapika.
After asking for milk, he drank the milk and he vomited.
Sasa ndio harufu ikazidi.
And that is when the smell was all over.
Akanywa akatapika.
And he drank and he vomited.
Paketi tatu.
3 packets.
Anashindwa kunywa, watu wanashika, wanafunga pua, damu, maziwa yanaingia.
He cannot swallow. People are helping him swallow so that he may swallow the milk.
Wakimaliza wanatoroka nje.
When they finish, they go outside.
Maana kumbuka vile ameendesha generator, hajabadilishwa nguo, ako navyo hivyo.
Because remember the way he has diarrhea, then nothing has been changed. He's still with the...
Kwa muda sio muda, nikaona mtu wa Mungu, tumbo imeanza kupiga kwa haraka.
But just within a time, I saw someone, the stomach has started bumping.
Kaambiwa mama watoke, wanaume waingie ndani.
I told the women to go out, and the men will get in.
Wakatoa godoro, wakamtoa nguo, wakamwekea jamvi, akalazwa kwa jamvi hapo.
And they removed the mattress, and they undressed him, and they put a blanket, and he was made to sleep on the floor.
Tukapatia tena, akatapika tena.
And we give him milk again, and he vomited.
Kumbuka haongei, lakini nguvu ya kutapika na generator kunguruma inapatikana hiyo.
Remember, he does not talk, but the power of vomiting and diarrhea, it is being found.
Baada ya muda si muda, mwanaume aliyekunywa diazonol jana amelala nayo, aliamka akakaa na chakula, akakaa, akakaa.
So after a short time, the man who has consumed diazonol, he has slept with it. He sat down and he has not eaten. He sat down. He woke up and sat down.
Sumu ikatolewa.
And the poison was brought out.
Nguvu ya neema ya maombi na maziwa.
The power of the grace of prayers and the power of the milk.
Alipokaa ni kama alianza kujielewa.
When he sat down, it is as if he came back to life.
Nikaona ameanza kulia,
He started crying.
akaanza kulia.
And he started crying.
Cha kwanza alichoitana ni jina la kazini yake, anaitwa Achieno.
The first thing that he called, it is the name of the cousin. It's called Achieno.
Achieno ni jina ya msichana.
Achieno is a female name.
Asema Achieno, watu wakapiga nduru kule nje, maana walikuwa ni kama sarakasi.
And he said Achieno, and people made yell because they thought this was not a good thing.
Sumu, sumu, jamaa kanusurika.
The poison, poison. And a man was brought back to life.
Mungu anaongea, atakausha mbingu, mbingu zitakuwa chuma.
Jesus is speaking. He's going to clear the heavens. The heavens will become the truth.
Yaani mbingu kuwa chuma ni kwamba kuna vitu vinazuiliwa.
The heaven to become the truth means that there are things that are being stopped.
Kiburi kinaweza zuia vitu fulani.
Pride can hinder some things.
Kiburi kinazuia majibu ya maombi.
Pride can hinder the answers of your prayers.
Kiburi kinazuia majibu ya maombi,
Pride can answer the prayer, the answers of your prayers.
kinazuia baraka.
It stops your blessings.
Kiburi kinazuia mvua ya kiroho.
Pride can stop the spiritual rain.
Akasema mbingu atafunga mbingu zao kwa chuma na nchi yao kuwa kama shaba, kwa sababu ya sumu ya kiburi.
And he said the heavens is going to close their heavens and their lands to become the bronze because of the poison of pride.
Niseme ya kwamba kiburi ni silaha ya shetani
But let me say this. Pride is the poison, is the weapon of that the enemy uses it, wanting to finish the life of a human being.
ambayo shetani huitumia kutaka kumaliza maisha mwanadamu. Kuna watu wengi leo
There are so many people today,
kwa sababu ya sumu inaitwa kiburi
because of poison, the poison called pride, they have been cursed by their parents.
wamelaaniwa na wazazi. Maana wakinywa wanasema ni pesa yangu,
Because when they consume it, they are saying, it is my money.
ni pesa yangu.
This is my sweat.
Anatukana mzazi, anatukana hata majirani.
They insult their parents. They insult even the neighbors.
Jirani wengine hawana huruma, hawajui kama ni pombe,
The neighbors are not of mercy. They don't know if he has drunk.
wanampiga.
They beat the person.
Wengine hata kama watampiga, wanamshtaki, anashikwa, anawekwa ndani, anauza ng'ombe, anauza mbuzi.
Some even, they will, if they don't beat him, they go to and report him. He is being jailed. He is kept in the prison. And he sells the cow. He sells the goats.
Kiburi kimefuta watu kazi,
Pride. It has sucked people out of their job.
watu wamepoteza kazi.
People have lost their job because
Maana huyu kijana ni mdogo lakini amesoma.
this man is very young, but he is learned.
Huyu mtu ni mzee, ana umri mkubwa.
This man is very old. He has an elderly man.
Sasa anatumia kiburi kunyanyasa huyu kijana, kunyanyasa huyu msichana.
He's using pride to despise this young man, to despise this girl, because he's 10 years old.
Maana ana miaka 10, ana miaka 20 kwa kampuni, ana miaka 30.
He is 20 years old in the company. He has 30 years.
Anasema utatuambia nini?
Says, what are you going to tell us?
Umetupata hapa.
You found us here.
Kiburi.
Pride.
Yawezekana kijana hajui kuongea, lakini hajui madhabahu amebeba, hajui maombi anaombewa, hajui baba yake wa kiroho ni nani, hajui mapatano yake na Mungu.
It could be the man could not speak, but they do not know the altar they have carried. They do not know the prayers that have been prayed for. They don't know the spiritual father. They do not know the agreement with God.
Na huyu mtu unakuta kwamba ameokoka, lakini ako na kiburi, inamsababisha anafutwa kazi kwa kudharau manager, maana ni kijana mdogo.
And this person you found them, they are saved, but they are full of pride. It makes them is being sacked out of the job because of despising the manager, because he's a young man.
Anafutwa kazi kwa sababu kutotii kile ameambiwa kufanya.
He's being sacked out of their job because of not obeying whatever they've been told to do.
Roho ya kiburi imefanya wengi hata wamejinyonga.
The spirit of pride, it has made so many people, they have even killed themselves because pride, where they will keep quiet,
Maana kiburi, mahali penye angenyamaza, mahali penye hata tu wangesameheana.
where they will even forgive each other.
Na hiyo sababu ya kiburi, anasema mimi ni mwanaume, utajua mimi ni Mkamba, utajua mimi ni Mmeru, utajua mimi ni Mtaita, utajua mimi ni Mjaluo, utajua mimi ni mzungu mara leo, mzungu mara leo, mzungu wa pili, mzungu mara leo.
But because of pride, they said, I am a man. You're going to know I am a Kamba. You will know I am from Meru. You will know I am a Taita. You will know I'm a Luo. You will know I am a white man. I am a second white man. I am a second white man.
Mjaluo anasemaga hivi, mzungu mara leo.
That is what the Luo say. They say the white, the second white man.
Yaani mzungu mara leo ni mzungu wa pili.
It means the second white man.
Kiburi, kiburi kiko na lugha yake, kiko na lugha.
Pride. Pride has its language. It has a language.
Kiburi kinafanya, ukiona mtu anaongea anapiga kifua, ni sumu.
Pride is follows. When you see somebody talking and they're beating their chest, it is the poison.
Anahitaji maziwa ya neno la Mungu kutoa kiburi.
It needs milk of the word of God to take out the pride.
Anahitaji Roho Mtakatifu, anahitaji damu ya mwana kondoo kutoa kiburi.
He needs the Holy Spirit. He needs the blood of the Christ to take out pride.
Kiburi ni kibaya.
Pride is very bad thing.
Hebu sikia Yeremia 15 mstari wa kwanza na wa pili.
Listen to Jeremiah 15 verse 1 to 2.
Yeremia 15 mstari wa kwanza. Ndipo Bwana akaniambia, hata wangesimama mbele zangu Musa na Samueli, moyo wangu usingewaelekea watu hawa.
Unasikia?
You hear it.
Hata wangesimama Musa na nani?
Even if Moses
Na nani? Musa na Samueli.
and Samuel, the Lord is meaning this.
Yani Mungu anamaanisha ile miaka. Unajua kama kuna mchungaji ambaye yani Aliomba maombi, hakuna mchungaji ameomba, ni Musa.
If there's a pastor who prayed prayers that no pastor has prayed for, the church has wronged the church, and Moses is telling the Lord, kill me.
Ya kanisa limekosea. Musa anamwambia Mungu, niue mimi, hawa watu wamekosa nini?
This what have these people wronged you?
Mungu anamwambia hawa nitaondoa.
And the Lord has said, I am going to take them away.
Nataka kuondoa hawa, nianzishe kizazi kipya ndani yako.
I want to take them away so that I may bring a new generation in you.
Musa anamshika Mungu na maneno.
And Moses is holding the Lord and telling him, he's telling him this, Lord, the nation will say, you are not able.
Anamwambia hivi, Mungu, mataifa watasema ulishindwa kuwafikisha Kanaani.
You are not able to take them to Canaan.
Watasema wewe ni muongo.
They will say you are unreliable.
Watu uliowakomboa kwa mkono ulio hodari ukawaleta.
People deliver them by their hand to hand, and you brought them here.
Nimalize mimi.
That just keep finish me off.
Na kwa sababu Mungu haendi kinyume na agano, anasema agano lake aliyoagana na Musa
And because the Lord does not go against the covenant, he says, his covenant that he covenanted in Moses, it will not be broken.
alitavunjika. Mungu anasema mimi ni Mungu wa rehema, si mwingi wa hasira.
And the Lord is saying, I am a God of mercy. I am not a God full of anger.
Ina maana kwamba nimewasamehe.
It means that I have forgiven you.
Nini kimetendeka?
What has happened?
Anasema hata angesimama Samueli.
It says, even if we'll stand Samuel, when you want to know this, read 1 Samuel chapter 12
Ukitaka kujua, soma Samueli wa kwanza mlango wa 12 na Samueli mlango wa kwanza, Samueli wa kwanza mlango wa 8.
and 1 Samuel verse 8.
Utaona maombi Samueli anaomba kwa sababu ya Israeli.
You're going to see the prayers that Samuel is praying because of the Israel.
Anasema hivi, na ainue mtu mkono leo ambaye anaweza nishtaki, anaweza nilaumu.
He's saying this. Let somebody raise the hand that he has the power to command. He has the power to blame me.
Kama kuna siku niliwahi mnyang'anya kitu, kama kuna siku amewahi nyang'anywa haki yake, ni wakati Israeli wamesema Samueli amezeeka, hawataki kuongozwa na watoto wa Samueli, wanataka mfalme.
If there is a day that has snatched anything from them, if there is a day that they have been taken their righteousness away, it is the time the Israelites, they have said, Samuel is very old. They do not want to be led with the children of Samuel. They want the king.
Na Mungu akawaambia, huyo mfalme mnataka, mtalipa kodi.
And the Lord told them, the king that you want, you are going to pay your taxes.
Hawakuwa wanalipa kodi.
They were not paying their taxes.
Atawafanya watumwa, atachukua mashamba, huyo atawatumikisha na atawaua.
It's going to make you slaves. It's going to take your land. It's going to serve to make you slaves. And it's going to kill you.
Watu wanasema hapana, tunataka mfalme, tunataka.
And they said, no, we want a king. We want a king to lead us.
Ndio Samueli akamwambia, jamani, simameni leo.
And that's why Samuel tell them, stand today.
Nani nimewahi kosea?
Who have I ever wronged?
Lakini kwa sababu ya sumu iliyokuwa ndani ya wana wa Israeli hawakuelewa.
And because of the poison that was in them, the poison in the lives of the Israel, they did not understand that when somebody consumes poison,
Unajua mtu akiwa akinywa sumu, wakati anaelekea kukata roho, huwa anaongea mambo yasiyoeleweka, anaongea vitu havieleweki.
when he's about to die, they always speak things that cannot be understood. They things that cannot be understood.
Kiburi ni sumu.
Pride is a poison.
Mungu anasema hata angesimama Samueli na Musa, moyo wangu haungewaelekea watu hao,
And the Lord is saying, even if Samuel will stand and Moses, my heart will not take to these people.
ungewaelekea, haungewaelekea watu hao kabisa.
It will not go to these people. It will not go to these people.
Anasema moyo hunge, yani ina maana kwamba hangewakubali kwa sababu ya sumu.
It means that it will not accept them because of the poison.
Mtu akinywa sumu, kuna watu wanamwogopaga, asifirie kwa mikono yangu.
When somebody consumes poison, there are people who are afraid of them, that he may not die at my hand.
Hata kuna madaktari wanaogopa kumhudumia, wasilaumiwe, amefiria kwa mikono yake.
Even the doctors are afraid that to serve them, that they may not be blamed, that he has died in their hands.
Na kuna sumu, inabidi hata wakati mgonjwa anahudumiwa inabidi avae mask, maana akivuta hewa na kuna sumu, hata dakika 5 aishi, huyo mtu ameenda.
And there is a poison. Sometimes when the sick person is being treated, they have to put on mask. Because when they breathe air and there is poison, even 5 minutes will not end. That person will have died.
Ndio unaona kwenye kitabu cha Ezekiel, Ezekiel 18 kuanzia mstari wa 18 mpaka 22, utaona Mungu ana complain, anasema nimeona uchawi, na huu uchawi hawatumii soda, wanatumia mkate.
That's why you see in the book of Ezekiel, Ezekiel 18, as from 18 to 22, you see the Lord complaining and he's saying, I have seen witchcraft, and this witchcraft, they are not using soda, they are using the bread.
Watu wanarogwa na mkate, mkate wanauawa na mkate.
People are being bewitched by bread. And bread, they are being killed by bread.
Sumu.
Poison.
Vile kuna sumu ya chakula, kuna sumu ya maneno.
The way there is a poison of food, and there is the poison of words.
Kuna watu wakiachilia neno kwenye anga yako, kwisha.
There are people when they release words in their realms, it is over.
Kuna watu wakiachilia neno, iwe ni kazini, amekumaliza.
There are people when they release words, be it in your workplace, they have finished you off.
Sumu.
Poison.
Sema Baba, katika jina la Yesu, kila sumu ya kutumwa,
Declare, Lord, in the name of Jesus, every poison that has been sent, that has been put a snare to me, that has Made for me.
ya kutegwa, ya kusababishwa, Kila sumu ya maneno, ya mawazo, leo naitapika, naitapika katika jina la Yesu.
Every poison of words of my mind, today I am vomiting it. I am vomiting it in the name of Jesus.
Sema amina.
Shout amen.
Ni ombi langu leo ya kwamba wale wenye sumu Mungu akutenge na wao.
It is my prayer today that the people of poison, may the Lord disconnect with them.
Mungu asikuunganishe na watu wenye sumu ambayo inaitwa kiburi.
May the Lord not connect you with people who are poisonous. That is called pride.
Maandiko anasema Mungu huwainua wanyenyekevu, lakini huwapinga wenye kiburi.
The scripture is saying the Lord exalts the humble one and he displeases the people not people with pride all the time.
Watu wenye kiburi siku zote ni opposition wa Mungu.
That is the opposition of God.
Hao ni opposition wa Mungu.
Those are the opposition of God.
Lakini watu wanyenyekevu kila siku humlazimisha Mungu awe kazini, awe kwa kazi ya kuwainua kila siku, kila siku, siku kwa siku, siku kwa siku, huwainua wanyenyekevu.
People who are humble every day. They force the Lord that he may work in them, that he may be in the work of uplifting them every day, every day, day by day, day by day. He exalts the humble people.
Sema amina.
Shout amen.
Sumu kanisani.
Poison in the church.
Kwa hii sumu imefanya watu wengi leo,
So this poison, it has made so many people today, so many people, they have backslided.
wengi wame backslide, wengi leo wamefilisika, maana ameokoka anafanya magendo, ameokoka anauza sigara, ameokoka anauza ogoro.
So many people today, they have gone bankrupt because they are saved and they are doing corruption. They are saved and they are selling cigarettes. They are saved and they are selling ugoro.
Kiburi hicho, maana anataka pesa.
That is pride, because they want money.
Amesahau hata kuna mtu hana duka lakini ako na pesa.
They are forgotten. They did not have a shop, but they have money. They are forgotten.
Amesahau kuna mtu hana biashara lakini ako na pesa.
Somebody who does not, but he has money.
Kumbe si sigara inaleta pesa, sio bangi, sio pombe, ni Mungu analeta.
But that is not the cigarette. It is bringing, it is not the bhang. It is not the alcohol. It is the Lord that is bringing the rich.
Sema amina.
Shout amen.
Kiburi kimemaliza watu, kimemaliza uchumba, kimemaliza ndoa, kimemaliza makampuni.
Pride. It has finished so many people. It has finished the courtship. It has finished relationship. It has finished the companies.
Jamaa walianza kampuni vizuri wakiwa watatu, pesa ilipoongezeka jamaa akakunywa sumu.
People who started very well in the they were three of them. When money increased, a man took the poison.
Anaona yeye ndiye anafanya bidii, idea ni mimi nilileta.
He's seeing is the one working more. The idea, I'm the one who brought it.
Kila mtu anakuwa na sumu yake, mwisho kampuni inaharibika.
Everyone has his own poison. The end of it, the companies does not do well.
Kuna watu leo hata mashirika
There are people today, even the organizations,
mengine mazuri yamekufa kwa sababu ya sumu ya kiburi.
the good organizations, they have gone off because of the poison called pride.
Wapendwa, kiburi ni sumu.
Brethren, pride is a poison.
Jana daktari anasema usinywe pombe, usivute sigara, utashikwa na TB, utaharibu mapafu.
A doctor is saying, do not consume alcohol, do not smoke. You're going to have tuberculosis. You're going to destroy your lungs.
Sema nisipovuta sipati joto.
You say no. When I don't smoke, I don't get.
Shida si joto, mapepo yaliyo ndani yako chakula chao ni moshi wa sigara.
The problem is not the hotness. The demons that are in you, their food, it is the smoke of the cigarette.
Ndio unaona ukivuta sigara hauli moto, hauli ile tumbaku, hauli jivu, unakunywa moshi, na ule moshi ndio uharibu mapafu.
That's why you see when you smoke cigarette, you don't eat the fire, you don't eat the tobacco, you don't eat the ash. You smoke, you take, you consume, and that is what destroys the lung.
Kiburi.
Pride.
Mtu amepimwa kwa HIV,
A person has been taken and is HIV, is about to die.
anaelekea kufa, daktari wanamshauri
The doctors are counseling them.
kinga imepungua, tumia madawa, kinga itarudi.
The king just take your medicine. The immunity will come back.
Kinga imepungua.
The immunity has gone down.
Hata akishikwa na homa ni kama unga wa mandazi umezidi mafuta.
Even when they have flu, it is as if it's a thing that does not have, they are not able.
Unga wa mandazi ukizidi unamwagikanga tu kama uji,
I brought doubts that pours like porridge.
ni kama unga wa chapati umezidi maji, mwili umeisha.
It is as if it's a the body is weak.
Daktari wakimwangalia, huyu, hii si ukimwi, ni malaria imeingia ndani, damu imekuwa nyepesi, kinga ni kidogo, anahitaji kuboost kinga yake.
But when the doctors look at them, this is not HIV. This is malaria in them. And the blood is not strong. The immunity is very down. They need to boost the immunity, to boost their immunity.
Huyu mtu anaweza ishi kwa sababu ya kiburi na hajaokoka.
This person can live because of pride. He has no self.
Sema hakuna shida, si mawe yanakufa.
They just despise it. There's no problem.
No, ni kiburi.
There's not the stone, it is pride.
Waisraeli walipoumwa na nyoka, nyoka za sumu, nyoka za moto, sumu ya moto, Mungu alimwambia Musa, dawa ya hawa,
When the Israel, when they were bitten by the snake, the poisonous snake, the poison, the fire, the poison of fire. The Lord is telling Moses, the medicine of these people, make a snake of bronze, a snake bronze.
tengeneza nyoka mwingine, nyoka wa shaba. Wameuma na nyoka wa moto, tengeneza wa shaba, weka juu.
They have been bitten by the poisonous snake. Make a bronze of snake, put it
Nyoka wa saba alikuwa anamwakilisha Kristo.
The bronze snake,
Vile Yesu ameinuliwa juu, kila atakayemtazama atapona.
the way that Jesus has been lifted high, anyone who looks upon him, he will be healed.
Musa akaweka nyoka ya saba.
And Moses put the bronze snake.
Yote aliyeangalia nyoka ya saba alipona.
Anyone who looked at it, he was healed.
Walioitazama hata kama alikuwa hali mahututi, wakifikisha amepona.
The people looked at it, even if they were in a critical condition, when they just, and they are healed.
Akiangalia tu amepona.
When they look at this, they are healed.
Lakini watu wenye sumu ya kiburi walikufa.
But people with the poison of pride, they died.
Wapendwa, kiburi ni sumu.
Brethren, pride is poisonous.
Sumu.
Poisonous.
Alafu
And then
kuna sumu ya kuwekelewa,
there's a poison that people have been kept.
kuna sumu ya kusingiziwa.
There's a poison, the poison that people are speaking about it.
Yaani kuna watu wanaweza onekana na kiburi, lakini si kiburi, ni kuwekelewa.
There are people committing their pride, but it's no pride. There are people are just talking them.
Mmoja wao ndio huyu.
One of them is this person.
Samueli wa kwanza mlango wa 17 mstari 28.
1 Samuel 17 verse 28.
Kiburi ni sumu.
Pride is poisonous.
Samueli wa kwanza 17 mstari wa 28. Naye Eliabu mkubwa wake alisikia hapo alipoongea na watu, na hasira yake Eliabu ikawaka juu ya Daudi.
Na
Akasema, mbona wewe umeshuka hapa na kondoo wale wachache umemwachia nani kule nyikani? Mimi nakujua kiburi chako.
angalia sumu ya kuwekelewa.
Do you know what they're speaking about?
Yaani wanamuona Daudi ana kiburi, lakini sio hivyo.
They're saying as if David is has pride.
Ndio naona kwamba kuna watu ambao
And that's why you see there are people that,
aliokoka wanamjua hali yake, wanajua mpaka nguo, mpaka rangi, wanajua mpaka sauti ya muondoko wake, mtembeo wake.
the people they were saved and they know even the clothes, they know even their color, they know even their voice, the voice of how they walk, how they walk.
Siku ile ameinuliwa na Mungu, wanasema ni kiburi kwa sababu alikuwa hana mavazi, leo anabadilisha.
The day the Lord has raised them, they say it is pride because did not have good clothes. Today is changing clothes.
Alikuwa hana simu nzuri, leo ako na simu nzuri kuliko zao.
He did not have a good phone. Today he has a good phone more than theirs.
Alikuwa hana TV, siku hizi watoto wanashinda kwa nyumba yake.
He did not have a TV. Today the family, the children did not have a car.
Alikuwa hana gari, siku hizi ako na gari.
Right now they have cars.
Wengine hawana.
There are some don't have.
Wanaanza kusema anaringa, sio kuringa, ni kiwango kimepanda.
They say it boosts a lot. It is not about boasting. It is the level of increased.
Mungu akipanda, kuna kiburi cha kusingiziwa.
There is the pride that people talk.
Watu wanaona jamaa, si kuringa, ni Mungu amemuinua, ni Mungu anatembea kama aliyebarikiwa.
People sing that is not pride. It is the Lord that has uplifted them. So he is walking the way he has been blessed.
Kiburi.
Pride.
Yoabu anasema, Eliabu anasema, na kujua kiburi chako.
John Eliab is saying, I know you are pride.
Anaambia Daudi, maana Daudi alikuwa ni mchungaji kwenye machungo.
He is telling David, because David was a shepherd. In the shepherding,
Maana asili ya Mungu ni miujiza, na asili ya Mungu ni kuinua wanyonge, kuwaketisha na wakuu.
because the nature of God, it is miracle. And the nature of God, it is to raise the humble ones and to make them sit with the king.
Daudi ameinuliwa na Mungu.
And David is exalted by the Lord.
Ndugu zake wanasema, umeachia nani kondoo?
And his brothers say, why have you left the sheep?
Umeachia nani boma?
Who have you left with the sheep?
Umegundua kwamba kuna watu ni hirizi ya familia.
You know there are people that are the charm of the family.
Kuna watu ni hirizi ya familia.
There are people who are the charm of the family.
Kuna watu ni kamba ya boma.
There are people that the rope of the family.
Hawataki uondoke.
They don't want you to get out of the place because the art of the family, the charm of the family, it has been connected to the family.
Maana madhabahu ya boma, ushirikina wa boma umeunganishwa na huyo mtu. Akikaa mashambani wao wanafanikiwa.
When they live in the, they are prospering.
Akikaa kwa boma, si kwamba wanatuma pesa afanye maendeleo, ingine ni kamba, asiondoke.
When they live in the family, it is not that they are sending money. Some is the rope that he may not come out of there.
Hivyo ndivyo Daudi alikuwa.
That's how David was.
Wanamwona mchungaji wa kondoo,
He was a shepherd.
lakini Mungu akiwa mbinguni anamuona Daudi kuwa ni mfalme.
But when the Lord is at heaven, he sees him as a king. And they are seeing pride.
Wanasema kiburi, sumu ya kusingiziwa.
Are the poison of people putting words in you.
Watu wanasema fulani ndiye aliwekea fulani sumu.
People say that somebody put poison in you.
Hapana, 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 fulani hapana.
No, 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 no.
Kama juzi hapa unakumbuka Pas Agnes, tumekuwa Taita.
Just the other day, you remember, Pastor Agnes, we were in Taita.
Unajua story?
You know that story?
Kuna mama kulinuka ya kwamba amewekea pasta mwingine sumu, nakumbuka?
There is a mama, he raised that he had poisoned another pastor.
Sitaki kumtaja jina.
I don't want to mention name.
Sasa mtu mmoja anakuja kuniuliza, ananiambia usikae karibu na fulani, aliwekea pasta fulani sumu.
And one person is Come and ask me and do not stay. He poisoned a certain pastor, and I asked them, a certain person that I know or another one, and I told them, may the Lord forgive you.
Nikamuuliza fulani mwenye mimi namjua ama mwingine? Nikamwambia Mungu akusamehe, sio huyo, sio huyo.
That is not the one. She's not the one.
Sumu ya kusingiziwa.
The poison that people are speaking about, they saying that David is pride.
Wanasema Daudi ana kiburi, lakini ana kiburi ni kiwango kimepanda.
It is the level that have increased.
Baba yake amemtuma akaangalia kondoo, lakini Mungu anajua kiongozi wa taifa la Israeli ameenda kuangalia taifa lake.
His father sent him to go and look at the sheep. But the Lord knows that the leader of the nation of Israel, he has gone to take care of the nation.
Na kuombea katika jina la Yesu, Mungu akutenge na sumu ya kanisa.
I am praying for you in the name of Jesus. May the Lord disconnect you. Disconnect you the poison of the church.
Sema amina.
Shout amen.
Sumu ya kanisani akutenge nayo.
The poison of the church. May he disconnect you with it.
Sema Baba, nitenge nayo.
Lord, disconnect me with it.
Asante Roho Mtakatifu.
Thank you, Holy Spirit.
Sijui kama kuna mtu namsaidia leo.
Is there a person that I'm helping?
Mungu anasema nafunga mbingu.
The Lord is saying he's going to close the heavens.
Mbingu zinafungwa kama chuma.
The heavens are being closed.
Watu wa Mungu, kuna watu ambao wana maswali.
People of God, there are people that they have so many questions.
Mbona Mungu hajafanya hili?
Why has the Lord not done it?
Mbona Mungu hajafanya kile?
Why has the Lord not done that?
Mbona Mungu hajafanya hiki?
Why has the Lord not done this?
Yawezekana kuna sumu umewekewa.
It could be maybe there is a poison that has been kept for you.
Hebu Zaburi 59 ubeti wa 12.
Psalms 59 verse 12.
Inasema, kwa dhambi ya kinywa chao na kwa neno la midomo yao wanaswe kwa kiburi chao, kwa ajili ya kulaani na uongo wasemao.
Angalia maombi Daudi anasema, sumu wanaoniwekea waikunywa wenyewe.
Look at this, the prayer that David made. Because of the poison that let them drink it.
Mimi nakuombea leo, sumu ya familia, sumu ya kanisani, wale wanakutegea waikunywe wenyewe, wakunywe wenyewe.
I'm praying for you today. The poison of your family, the poison of the church, the people that are staring, that they may drink it, that they may drink their poison.
Sema amina.
Shout amen.
Hebu wacha niseme hivi.
Let me say this.
Wacha niseme hivi.
Let me say this.
Wacha niseme hivi.
Let me say this.
Ujumbe huu kuna mtu Mungu amenituma kuongea naye.
This message, there's somebody that the Lord has sent me to deliver.
Kuna watu aina mbili.
There are people, there are two kind of people here.
Mungu amenituma kwa watu wawili.
The Lord has sent me to two kind of people.
Mtu wa kwanza ni mtu ambaye ana maswali, ama kama si maswali, umesingiziwa vitu fulani.
The first person is a person that he has so many questions. Or maybe if there are no questions, they have false accusations.
Hebu angalia.
Look at this.
Daudi anasema hivi, kwa dhambi
David is saying this in the sin,
ya kinywa chao na kwa maneno ya midomo yao wanaswe kwa kiburi chao, kwa ajili ya kulaani na uongo wasemao, uongo wanaosema.
for the sin of their mouth and the words of their lips, let them be taken in their pride, because of cursing and the lying that they speak, the lying that they speak.
Yaani watu wanakubandika vitu haukuongea.
People are making accusations about you.
Ukiona watu wanaongea vitu haukufanya, ni sumu wanakuwekea kuchafua roho yako, umkufuru Mungu ama upunguze bidii ya kumtumikia Mungu, ama upunguze bidii ya kuomba.
When you see people, they're speaking things you did not do. It is a poison that they are putting to you. It to dirtify your soul, that you may acknowledge the Lord, or maybe you do not serve. You may take down your family, or maybe you do not pray.
Ushawaisikia watu wanasema msichana fulani ametoa mimba na hajatoa, maana wamesikia anachumbiwa, lakini wamesahau hata kule Jericho kulikuwa na malaya.
Have you ever heard people saying a certain lady has aborted and he has not aborted? Because they have heard they are in a, but they have forgotten. Even in Jericho, there were so many people who are Rahab was a prostitute, but he was a prostitute.
Rahabu alikuwa malaya, lakini malaya ndiye kumetoka ndani Mwokozi.
A prostitute, that is what salvation came.
Mwanamke malaya alifanyika baraka, akaficha watumishi wa Mungu, na kupitia kwake familia nzima wakaokolewa.
A prostitute lady. He was made a blessing, and he had the servants of God, and through her, the whole family was delivered.
Sasa leo atalitoa mimba, alitoa mimba, anakunywaga pombe.
And so today, I aborted, she aborted, and they are taking alcohol.
Una shida gani?
What is your problem?
Shida si pombe, ni sumu wanaweka kwa mchumba wake, ni sumu wanaweka kwa ile familia, sumu wanaweka kwa ile ndoa.
The problem is not the alcohol. It is the poison that they are putting to their court. It is the poison they are putting to the family. The poison they are putting to that marriage.
Hata kuna watu
Even their people,
yani kazi yake ni kuchunguza mke wa fulani anaishi vipi na kupiga simu kumwambia.
their work, it is to look at certain wife, how are they living, and to make phone calls and telling people.
Mwingine kuchunguza dada yake, kupiga simu kumwambia mwingine kuchunguza mfanyakazi mwenzake, kupiga simu kwa bosi, kumwambia.
Some to look at their sisters, To make phone calls, telling them you are going to look at their servant, to take calling.
Sumu hiyo naiamuru katika jina la Bwana.
That is a poison. I declare in the name of the Lord, every poison they are putting, they may drink it their own in the mighty name of the Lord.
Kila sumu wanaweka waikunywe wenyewe katika jina la Bwana majeshi. Sumu kanisani imeingia kwenye makanisa.
The poison in the church, it has gotten into the church.
Watu wanasalitiana, watu wanatukanana, watu wanapigana makonde, wanaumana na kukulana.
People are not doing so unto each other. People are insulting each other. People are fighting each other. People are eating each other.
Maandiko yanasema kitabu cha Wagalatia, msiumane na kukulana, mtaangamizana.
The scripture is saying in Galatians, do not eat each other. You are going to destroy each other.
Nini nafanya wanaumana, wanakulana?
The way they're eating each other, they are eating each other.
Sumu.
That is poison.
Sema roho ya sumu kwa jina la Yesu, ondoka, ondoka kwa anga yangu, ondoka kwa jina la Yesu.
Declare the spirit of poison in the name of Jesus. Come out. Come out. Come out of my realm. Come out in the name of Jesus.
Sema haleluya.
Shout hallelujah.
Anasikia leo unatafuta mlango wa biashara, amepeleka sumu kwa landlord.
They're hearing you're looking for a place to start a business. They have taken the poison to the landlord.
Mwingine anapeleka sumu ya kupandisha bei, hata atakulipa 3,500, mimi nitalipa 5,000.
Some take poison of increasing the price that they will pay you 3,500. I will pay 5,000.
Sumu hiyo, sumu.
That is poison. That is poison.
Amesikia uko na kesi, unauza shamba ama unauza gari, umalize mambo ya kesi.
They have heard you have a case. You are selling your property. You're selling your car so that you may stop to end the case.
Akijua mteja unauzia, anapeleka sumu.
If they know the person you're selling to, they're taking poison to them.
Usinunue, wacha afungwe.
Do not buy the land. I let them be jailed.
Ndio apate nini sasa?
What will you get from that?
Nini sasa?
What is that you'll get?
Maandiko yako wazi.
The scripture is very open.
Kila panda apandalo mtu lazima atavuna.
Every plant that enters, they are going to harvest it.
Unapopanda mabaya, zuia wengine.
When you plant bad things over other people, in the seasons of God, you're going to harvest.
Kwa majira ya Bwana utavuna. Sumu leo naiondoa.
The poison is taken out.
Naiondoa leo.
I am taking it out today.
Wapendwa, kuna watu akiamua kukuchafulia jina,
Brethren, there are people, when they decide to satisfy your name, even the blood of a bed bug, when you will just take bath with a good soap, with a perfume soap, the smell of the bed bug will go.
damu ya kunguni ukioga na sabuni nzuri yenye perfume, harufu ya kunguni itaisha. Ikishindikana, utachukua perfume yenyewe sasa, marashi yenyewe, jipigie, harufu itaondoka.
When it's impossible for it to go, you will take the perfume itself, the perfume that you may spray, the smell will go away.
Lakini sumu ya maneno, hey, hata uoge na Jik,
But the poison of words, even when you take bath with Jik, even when you shower with Magadi, when you shower with Magadi, the Jik, it will not go away.
hata uoge na magadi, uoge na magadi, Jiki hiyo haiondoki bwana. Unahitaji damu ya mwana kondoo iliyomwagika msalabani.
You need the blood of the Lamb that was shed on the cross.
Ikikuosha, waliokudharau watakutamani katika jina la Yesu.
When it cleanses you, the people despise you. They are going to look for you in the name of Jesus.
Sema amina.
Shout amen.
Hebu soma, soma.
Zaburi ya 59:12. Kwa dhambi ya kinywa chao na kwa neno la midomo yao wanaswe kwa kiburi chao, kwa ajili ya kulaani na uongo wasemao.
Mimi naomba
I pray today,
kila laana ya maneno,
every curse of words,
wale mnaongea mabaya, yawezekana hawataniangalia lakini watasikia.
the people are speaking bad things. It could be maybe they cannot watch, but they will hear this.
Hey, ama hata kama watasikia, katika ulimwengu wa roho naituma sauti yangu ikiwa na neno la Bwana.
Or maybe if they will not listen, in the realms of the spirit, I am sending my voice with the word of the Lord.
Chochote wamelani maisha yako, sumu iwarudie wenyewe, sumu iwarudie wenyewe, sumu iwarudie wenyewe.
Anything they have cast your life, may poison go back to them. May the poison go back to them. May the poison go back to them.
Natangaza sumu yao, tunawaregeshea, tunawaregeshea sumu ya maneno.
I declare that their poison, we are sending it back. We are sending it back. The poison of bad words.
Kuna watu walisema hata amesoma tutaona ataenda wapi.
The people said, she's learned. Where will she go?
Mtu wa Mungu, tusidanganyane.
People of God, let us not lie to each other.
Mtu mwenye hana adui ni marehemu peke yake.
A person who does not have an enemy is a dead person.
Lakini kama unaishi, wale unawajua ni wachache kuliko wale huwajui.
But if you still living, the people you know that are very few, there will be more people that you know.
Naomba leo adui wenye huwajui na Mungu anawajua, Bwana akawang'oe katika maisha yako.
I pray that today, the enemy that you don't know them, and the Lord knows them, may the Lord uproot them out of your life.
Sumu walioweka imalize ndoa, imalize biashara, imalize uchumba, imalize huduma yako, imalize maono.
The poison that have kept into you, that it may finish your marriage, that it may finish your business, that it may finish your relationship, that it may finish your ministry, that it may finish your vision.
Nimetumwa nitangaze, watakunywa wenyewe kikombe walichokupimia, watakinywea wao, watakinywea wao.
I've been sent to declare they are going to drink their poison. The cup that measured to you, they are going to drink from it. They will drink from it.
Sema haleluya.
Shout hallelujah.
Huyu aliyepiga kifua, huyu aliyekuambia enda pale unataka.
The one who boasted, the one who Told you, go wherever you want to go.
Mwambie sitaenda pale nataka.
Tell them I will not go where I want to go.
Ninaye Mungu asiyeshindwa.
I have a God who is undefeatable.
Nina magoti ya kupiga, nina mikono ya kuinua, nina machozi ya kulia.
I have a knees to kneel. I have the hands to lift. I have the tears to cry.
Aliyeziumba mbingu na nchi ataona, atajibu na atajibu kwa wazi.
The one who created the heavens and the earth, he's going to see my tears. He's going to answer, and he's going to answer openly.
Sema haleluya.
Shout hallelujah.
Sumu kanisani.
The poison in the church.
Wasichana wameachwa,
Where the ladies have been left.
vijana wameachwa, maana mchumba aliweko sumu.
The youth have been left. Because the man that they were with, they were poisoned.
Maana ndiye alitaka aolewe,
Because they wanted them to get married.
lakini jamaa akaona,
But the man, he said no.
huyu anakula avocado kwa barabara kama nguruwe mwenye amezaa.
He eats avocado at the roadside.
Hapana, siwezi hapa, siwezi.
No, I cannot marry them. I cannot marry them.
Kwa barabara
At the road, they just eat anything they want.
hapa biskuti, hapa avocado, hapa na yote ni ngano.
There's biscuit, there's avocado,
Hapa KDF KDF zinapatikana Nairobi, zinaitwa KDF.
and there's wheat. There's KDF,
Hapa na yote ni ngano, biskuti, KDF, yote ni ngano.
and there's wheat, biscuit, KDF. All of them are wheat.
Hapa kuna ingine wanaitaka wanaitaka hot dog.
Hot dog.
Umbwa mwenye joto, umbwa joto, hot dog. Majina mengine ajabu ajabu ati hot dog.
Hot dog.
Hot dog. Kafanya research one hot dog.
Go and do a research and see what is a hot dog.
Hot dog. Hapa kuna hot dog.
There's hot dog.
Hot dog amepikwa na ngano.
Hot dog has been cooked with wheat.
Yaani chakula kinaitwa hot dog.
That food called hot dog.
Nikauliza, dog si ni mbwa eh? Hot si moto eh?
I asked that dog,
Umbo moto. Dunia imeisha. Chakula kinaitwa hot dog.
the world is finishing. A food is called hot dog.
Pastor, umeisikia hot dog?
Pastor, have you ever heard of hot dog?
Unaijua?
Do you know it?
Hot dog. Dada ako na hot dog hapa.
A sister has a hot dog.
Ako na biscuit hapa.
He has biscuits with her.
Hapa ako na avocado.
And he has avocado.
Hapa ako na mahindi ya kuchoma.
And they have,
Kwa barabara.
at the roadside, they eat it.
Ha. Mwanaume anasununue miwa ukae chini ule. Miwa ra kwa barabara. Si utadunga watu macho ra ra. Si utaumiza watu. Anasema huyu siku nyingine nitaumwa kama nimelala. Ataota anakula miwa ra.
Next time they will bite me while I'm asleep.
Sema hapana, siko tayari kuumwa mkono hapo.
And they say, I'm not ready.
Hot dog ndio hiyo.
That is the hot dog we are talking about.
Hot dog, hiyo ndio hot dog. Inaitwa hot dog.
That is hot dog.
Katikati wanaweka, mnaitaka smoky. Mnaitaka smoky ama hiyo ndio smoky ama ni sausage? Jamani, si ndiko kanisani niko na watu naongea na wao. Eh? Hiyo ni smoky hiyo katikati. Hot dog. Hiyo katikati ndio hot dog. Alafu ile ya kando ni mkate tu. Yaani umbwa moto.
Hot dog.
Kuna vyakula umbwa moto. Moto ama umbo joto.
A hot dog.
Hoto.
Hot dog.
Umbo joto.
Hot dog.
Asa angalia. Na kwa barabara.
Look at it. At the roadside.
Hata si kwamba ni ndani ya gari unakula gari.
It is not in the car.
Kwa harra, harra.
At the road, you're just eating.
Mwingine ana njugu anadaka kama golikipa wa Manchester.
They take groundnuts up.
Njugu kwa barabara, ra, mdomo unadaka. Ha, ha. Alafu zinaingia kwa meno, alafu kicheka. Watu walikuwa wamekufurahia, kumbe wanashangaa vile yaani unakaa smart, lakini sema amina.
Shout amen.
Hebu tutoke hapo. Kiburi.
Pride.
Sema kiburi.
They just shout pride.
Asante Roho Mtakatifu.
Thank you, Holy Spirit.
Kuna kiburi cha mwanadamu na kuna kiburi cha bahari.
There is the pride of a human being and there's the pride of the sea.
Kuna kiburi cha bahari
There is the pride of the sea and there is the pride of a human being.
na kuna kiburi cha mwanadamu. Vile wanadamu wana kiburi, ndivyo bahari na kiburi.
The way the human beings have pride, that is how the sea has pride.
Unaonaga mawimbi yanainuka.
You find the clouds are rising.
Maandiko yanasema kwamba hicho ni kiburi.
The scripture says that is pride.
Bahari iko na kiburi.
The sea has the pride.
Lakini Biblia inasema ya kwamba Mungu hutiisha kiburi cha bahari.
But the Lord terrifies the pride of the sea.
Zaburi 89 mstari wa 9.
Psalms
Zaburi 89 mstari wa 9.
89 verse 9.
Inasema, wewe ndiwe ukitawalaye kiburi cha bahari, Mawimbi yake yainukapo wayatuliza wewe.
Mungu ndiye anatuliza kiburi cha bahari.
He's the one who stops the pride of the sea.
Kwa kama anatuliza kiburi cha bahari, anaweza kutuliza kiburi cha mwanadamu.
If he stops the pride of the sea, he has the power to stop the pride of a human being.
Ndio maana Nebukadreza, Mungu alipomuinua na akamea kiburi, Mungu alimtiisha.
That's why Nebuchadnezzar, when the Lord uplifted him and he got pride, the Lord terrified him.
Maana ibidi Mungu ampeleke porini, akaishi miaka 7 akila nyasi.
So the Lord took him to the forest and he lived for 7 years eating grass, because Nebuchadnezzar forgot that it is the Lord that uplifted him, not his power.
Maana Nebukadreza alisahau ni Mungu alimuinua, si bidii yake. Mungu alimtumia Nebukadreza kunyenyekeza mataifa.
The Lord used Nebuchadnezzar to humble the nation.
Wakati ulimwengu mataifa waliinuka,
While the nations had arisen, every nation knew that it is their power.
kila taifa wanaona ni bidii yao, wanaona hakuna Mungu, ni miungu walionayo.
They saw that there was no God. It is the God that they have.
Mungu aliinua Nebukadreza akatawala dunia nzima, wafalme wote wakainama chini yake.
The Lord raised Nebuchadnezzar. He reigned all over the whole world, all the other kings, and they bowed before him.
Hapo ndipo Daniel wanainuliwa, wakina Shadrach, Meshach na Abednego.
That is when Daniel, he was raised, Shadrach, Meshach, and Abednego, because during the time they were being held captive from Judah to be taken to Babylon,
Wakati wanatekwa nyara kutoka Yuda kupelekwa Babylon, Daniel, Shadrach, Meshach na Abednego walikuwa ni vijana, walikuwa ni vijana, lakini wakiwa mateka tayari walikuwa na huduma ndani yao.
Daniel, Shadrach, Meshach, and Abednego, they were very young men. They were young men. But while they were in slavery, already they had the ministry.
Lakini kwa sababu Mungu alisema atatiisha kiburi cha wana wa Yuda, ilikuwa lazima tu wataenda.
For the reason why the Lord said he is going to terrify the pride of the children of Judah. It was a must for them to go, that it will be there.
Wakiwa pale, Mungu atawatambulisha.
The Lord will acknowledge them.
Hawataishi chini ya kiburi, wataishi chini ya neema.
They will not be under pride. They may be under the grace.
Mungu anasema yeye ndiye atulizaye kiburi cha bahari.
The Lord is saying, is the one who stops the pride of the sea.
Bahari ni dunia.
If the world is the sea, the world.
Vile baharini kuna mawimbi, dunia ina mawimbi yake.
The way the world is the sea. The world has its clouds.
Mawimbi ya dunia ni yale mambo tunakumbana nayo, matatizo tunakumbana nayo, vikwazo tunakumbana nayo, magonjwa duniani, umaskini duniani, ufukara duniani.
The clouds of the wind. It is the things that are following. The problems that we have. The obstacles that you get into. The sicknesses in the world. The poverty in the world. The poverty in the world.
Mungu anayetiisha bahari anaweza kutiisha kiburi cha bahari kikatii.
The Lord overcomes the sea. He is able to take away the pride of the sea. It obeys him.
Kiburi cha dunia kinaweza kutii.
The pride of the world, it can obey him.
Naomba Mungu anayetiisha bahari akatiishe matatizo.
I pray the Lord that terrifies people, he may terrify your problem.
Chochote ambacho kinaongea kinyume na wewe, Mungu akitiishe.
Anything that is speaking against you, may the Lord terrify it.
Sumu ya kanisa, sumu ya maendeleo, sumu ya biashara, sumu ya utajiri, sumu ya huduma.
The poison of the church, the poison of the church, the poison of your business, the poison of your richness, the poison of your ministry.
Kama kuna vitu,
If there are things
baadhi ya sumu zingine ambazo zinamaliza watu wengi katika maisha, cha kwanza ni kiburi, cha pili madharau,
among the poisons, the poison that are finishing people off, they are finishing so many people in life. The first thing is pride. The second thing is despise.
cha tatu kutotii,
The third thing is not obeying.
cha nne roho ya kupuuza.
The fourth thing, the spirit of ignorance.
Hiyo ni aina ya sumu, roho ya kupuuza mambo.
That is the kind of poison. The spirit of ignorance.
Yaani hata mtu anaambiwa na Roho Mtakatifu funga, okay, hana kiburi lakini ako na roho ya kupuuza.
People are being told by the Holy Spirit, fast. Okay, they're not having pride, but they have the spirit of ignorance.
Funga.
Fast.
Si kwamba mchungaji ameambiwa, anasikia sauti inamwambia funga, lakini kwa sababu ya roho ya kutojali, kumbe Roho Mtakatifu ameona kuna mitihani mbele, kuna vita mbele yako, kuna mitego mbele, anataka utengeneze ushindi wako mapema.
It is not that the pastor has been told. They hear the voice telling them to fast. But because of the spirit of ignorance, the Holy Spirit has seen they are fights been ahead of, they are battled ahead of you. They are charmed ahead of you. They want you to prepare victory before.
Roho ya kutojali,
The spirit of ignorance.
anakosa kufunga.
They cannot fast.
Ghafla vita vinatokea, mtu anaona ni kama maombi aliomba Mungu akusikia.
Suddenly, battles appear to them.
No, Mungu alikuwa lati mapema.
Somebody think that the prayer is prayed. The Lord alerted you earlier.
Mwingine hata anaingia kumlaumu Mungu.
Somebody come and blaming God.
Kweli Mungu, naweza pitia haya na vile nakupenda.
Oh Lord, can I go through this thing? And the way I love you, their people can go through this because the Lord is raising them.
Kuna watu wanaweza pitia, maana Mungu anamuinua. Hiyo ni daraja ya kumpeleka mbali.
That is a bridge of taking them far.
Sumu kanisani, kiburi kimemaliza watu.
Poison, the poison in the church. Pride, it has finished so many people.
Mungu atusaidie mimi na wewe, hiyo sumu isitufuate, isifuate watoto wetu, isifuate maisha yetu.
May the Lord help you, you and I, that that poison will not follow us, that may not follow our children, may not follow our lives.
Na kuombea katika jina la Bwana, Mungu akufanye posta ya mbinguni.
I am praying for you in the name of Jesus. May the Lord make you the post of heaven.
Uwe posta ya mbinguni, uwe posta ya mbinguni, uwe tangazo la mbinguni.
May you become the post of heaven. May you become the post of heaven. May you become an announcement To perish.
Sema haleluya.
Shout hallelujah.
Hebu soma mstari wa 10.
Verse 10.
Ndiye uliyemseta Rahabu akawa kama aliyeuawa, kwa mkono hodari umewatawanya wakuchukiao. Mstari wa 11.
Ndiye aliyemseta nini? Rahabu.
Is the one who broke up a woman who was a prostitute.
Mwanamke aliyekuwa nini? Kahaba na malaya.
A woman who was a prostitute.
Rahabu wa Jericho ndiye aliyemseta, ndiye aliyemnyenyekeza Rahabu na akapata wokovu.
Rahab. Rahab of Jericho is the one who broke him. Is the one who humbled Rahab, and he got salvation.
Ni Mungu aliyebadilisha Rahabu.
It is the Lord who changed Rahab.
Daudi anasema ni Mungu.
David saying it is the Lord.
Anajua alikuwa ni malaya, lakini kama sio Mungu angebadilika.
He knows that he was a prostitute. But if it was not for the Lord, he would not have changed.
Wacha nikwambie, nimekutana na watu wenye kiburi.
Let me tell you, I have met people with pride.
Anakaa na mke wa mtu, anakaa na mume wa mtu, anamwambia hivi, nitakupiga na wewe ndio utashikwa.
They are living with the people. They are living with somebody's husband. They are telling them this: I am going to fight you and you're going to be jailed.
Watu wametoka Taita, especially Mwatate, Voi na pia Wundanyi na Taveta, wanamjua msichana anaitwa Jemima.
People from Taita, especially from Mwatate, Voi, and also in Wundanyi and Taveta, they know a lady called Jemima.
Jemima ni mimi nilimwombea wokovu
Jemima, I'm the one who prayed for salvation for her by the grace of God.
kwa neema ya Mungu. Jemima kabla hajaokoka
Before Jemima got saved,
anajua anakaa na mume wako, anakuambia waziwazi, nitakupiga, nitakupiga na utashikwa.
she knows she lives with your husband. She's telling you openly, I'm going to beat you. I will beat you, and you're going to be caught.
Kweli anakupiga, unaenda kushtaki.
Yes, she beats you, and you're going to report.
Ukienda police station, wewe ndio unawekwa ndani.
When you go to the police, you are the one who will be jailed for that wrong.
Kila OCS angereto Mwatate police station ni rafiki wa Jemima.
Every OCS will be brought at Mwatate police station. Is the friend of Jemima.
Jemima hakujua trouser, alijua vinyasa
Jemima did not know trousers. He knew to wear, put on shorts and to wear crop tops and mirror.
na tumbo kati na mira. Leo Jemima anaimba kanisani.
Today Jemima sings at the church.
Nini kilitendeka?
What happened?
Mungu aling'oa sumu ya kiburi cha dhambi, akakubali kuacha umalaya na pombe, akaokoka.
The Lord took away the poison of the pride of sin, and he allowed to do away with prostitute and alcohol, and she got saved.
Nakumbuka nilichoma hirizi ya Jemima,
I remember I burnt the charm of Jemima, the charm that he used to use.
hirizi alizokuwa anatumia, na Jemima aliokoka hivyo.
And Jemima got saved this way.
Duka liliibiwa.
The shop had been stolen, everything was stolen.
Duka lilipoibiwa akaambiwa kuna mtumishi ako hapo, unaweza enda ukaombewa.
When the shop had been stolen, there is a servant you can go and so that the people stole for you will be caught.
Wezi waliokuibiwa akashikwa. Badala ya mwizi kushikwa,
Instead of the thief being caught, she was caught herself.
akashikwa mwenyewe sasa. Yeye ndiye akashikwa na akaokoka.
She was the one who was caught, and she got saved.
Mungu ndiye anatawala kiburi.
It is the Lord who takes over pride.
Mawimbi yake inukapo anayatuliza.
When the waves arise, is the one who comes.
Leo atulize mawimbi yako, mawimbi ya hasira, mawimbi ya kudharauliwa, mawimbi ya madeni.
May he come your waves, the waves of anger, the waves of being despised, the waves of debts.
Bwana atulize.
May the Lord stop.
Mungu anatuliza mawimbi.
The Lord is coming the waves.
Bahari ikiinua mawimbi, hakuna mtu huingia baharini.
When the sea rises the waves, there is no one who gets to the sea.
Ndio unaona ya kwamba kuna watu wakikasirika
And that's why you see there are people when they get angry, they cannot speak with anyone.
hawezi ongea na mtu. Shida ni mawimbi yameinuka.
The problem is, it is the waves that have risen.
Mawimbi anatuliza.
The waves, they are coming, the waves.
Mungu atulize wimbi lako.
May the Lord calm your waves.
Mungu atulize wimbi.
May the Lord calm your waves.
Mawimbi wanafunzi walipokuwa baharini,
While the disciples were at the sea, while they were crossing at the other side, while they were together with Jesus, and there were waves all over the sea.
wakivuka ng'ambo ya pili, wakiwa na Yesu, bahari ikainua kiburi, mawimbi yakainuka.
The sea was with the cloud.
Wakakumbuka tuko na master.
They remember we have our master.
Wakasema, Master, Master, tunaangamia Bwana, amuka.
They said, Master, Master, we are perishing, Lord. Arise.
Yesu akaamka, akaamuru dhoruba za bahari zikatulia, kukawa shwari.
And Jesus got up and he stopped the storm. And the storm of the storm, they were got calm. And it got calm.
Leo amuru mawimbi ya maisha yako, mawimbi kwenye uchumba yatulia.
Today may you declare the waves of your life, the waves in your relationship, they are coming today.
Vuka ng'ambo ya pili, vuka ng'ambo ya pili yako, vuka salama.
Cross to the other side. Cross to the other side. Cross, cross well.
Natangaza katika jina la Yesu, Mungu atulize kila uchungu, kila mawazo ayanyamazishe katika jina la Yesu.
I declare in the name of Jesus, may the Lord stop the wave. Every pain, every thought, that may he come it in the name of Jesus.
Sema amina.
Shout amen.
Sema Bwana Yesu, tuliza mawimbi.
Declare, Lord Jesus, may you calm the storm.
Sema Bwana, tuliza mawimbi.
Lord, calm the storm.
Tuliza mawimbi ya maisha yangu.
Calm the storm. The storms of my life.
Zaburi 119:51.
Psalms 119 verse 11.
Alafu tuende sumu ya pili.
And we'll go to the second poison.
Zaburi 151, 119, 119 mstari wa 51.
Psalms 119 verse 11.
Inasema, wenye kiburi wamenidharau mno, sikujiepusha na sheria zako.
Unaona, Daudi anamwambia Mungu, waliniwekea sumu niache wokovu, lakini sikuwa.
David is telling the Lord, the people have poisoned me that I may stop salvation. I am to do away with the rules of God.
Kujiepusha na sheria za Mungu ni kumaanisha walinifikisha kiwango cha kuacha wokovu.
It means that they made him to a place of leaving some people despising you.
Yaani watu wanakudharau dota mpaka unaona wewe si wa kiwango chao, unaamua tu acha niwaondokee.
You're not seeing that you're not of their level. You decide to do away with them.
Wacha niwaondoke. Lakini akasema mimi sikujiepusha.
But he said, I did not do away from myself.
Akasema mimi sikujiepusha, akuondoka.
He did not go away.
Watu wanakudharau mpaka unajiona ni kama umevaa vibaya ama lakini hujavaa vibaya, hujaongelesha, madharau.
The people despise you until it's as if you have dressed, but you've not dressed, you have not spoken, but despise the way they look at you.
Vile wanakuangalia unakosa hata moyo wa kucheka, unakosa hata moyo wa kukaa katikati yao.
You do not have a heart of laughing. You lack even the heart of being in between them.
Daudi anasema mimi sikujiepusha, sikuiacha sheria yako.
David said, I did not decline from your law.
Nasema sumu za adui isikufanye ukaacha wokovu, isikufanye uache malengo.
The poison of the enemy, let it not make you to leave salvation. Let it not make you that you may stop your purpose.
Usiache malengo, ya kimbia na malengo yako, usiache maono yako, simama nayo.
You not stop your purpose. Just run with your purpose. Do not leave your vision. Stand firm with it.
Hata kama inafika wakati unakosa mtu wa kusimama na wewe, Mungu atasimama na wewe.
Even if it reaches a point you do not have anyone to stand with you, the Lord is going to stand with you.
Mungu atasimama na wewe.
The Lord is going to stand with you.
Paulo akasema wanadamu wasipotupigia makofi, Mungu anatupigia makofi mbinguni.
Paul said, when the human beings do not clap for us, our God is clapping for us at heaven.
Wanadamu wasipokupongeza kile unafanya, Mungu atakupongeza.
When the human beings do not congratulate you, whatever you do, the Lord is going to congratulate you.
Mungu anaweza amuru hata miti kupongeza, hata mawe atakupongeza.
The Lord can also he can command the stone to congratulate you.
Fanya, fanya, fanya.
Just do it. Do it. Do it.
Sema amina.
Shout amen.
Wenye kiburi wamenidharau mno,
The pride people have despised me.
sikujiepusha na sheria zako.
I did not decline from your law.
Hakujiepusha na sheria za Bwana.
He did not decline from the laws of God.
Sema sitaacha sheria ya Bwana,
Declare that you will not leave the laws of the Lord.
sitaacha sheria za Bwana
Do not decline the rules of the Lord.
katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus, the way the Lord lives, the Lord of all hosts, I will not decline with the laws of the Lord.
Sema kama aishivyo Bwana Mungu wa majeshi, sitajiepusha na sheria za Bwana katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, declare, Lord, the one who called me is you.
Sema Bwana, aliyeniita ni wewe, wewe ndio umeniita.
You are the one who have called me.
Mungu usiniache.
Lord, do not forsake me.
Sema Mungu usiniache.
Declare that, Lord, do not forsake me.
Andiko la mwisho
The last scripture
kwa hiyo sumu ya kiburi,
in the poison of pride,
Timotheo wa pili mlango wa 3 ubeti wa 2.
2 Timothy chapter 3.
Asante Roho Mtakatifu.
Thank you, Holy Spirit.
Timotheo wa pili mlango wa 3 mstari wa
Mstari wa pili. Timotheo wa pili mlango wa pili, Timotheo wa pili mlango wa 3 mstari wa 2.
maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao.
Asangalia,
Look at this.
ukitaka kujua mtu mwenye kiburi, number 1, umeambia ni mtu anayejipenda.
If you want to know somebody with pride, the first thing, there are people love themselves.
Yaani hapendi kuona mwingine amefanikiwa,
They don't love to see people prospering.
hapendi kuona mwingine amefaulu.
They don't love seeing people prospering.
Na hii imeleta shida.
This has brought so much problem.
Hata kuona mwingine amevaa smart,
They do not want to see other people dressed well.
hata kuona mwingine ameimba vizuri, hana sauti, anaweza back, hawezi kusolo, lakini anataka lazima soloist, na hana sauti, hana pumzi ya kusolo.
They don't want to see their friends singing well. They don't have the voice. They do not have the voice to back. But they want them to be and they don't have the breath to solve.
Na hata saa ingine akasolo, mnatamani mpunguze volume.
And even sometimes you love When they solo, you love to reduce.
Una keyboardist anakuwa na shida. Keyboardist Mungu awasaidie sana jamani.
May the keyboardist help them.
Shida ni nini?
The problem is, it is the poison of pride.
Ni sumu ya kiburi. Hebu angalia.
Look at this.
Unaweza kuta kwaya iko na waimbaji karibu 200.
You can find the choir has more than 200 singers, but they have 3 soloists.
Lakini soloist ni wangapi? Lakini angalia leo waimbaji wako 10.
But look at today, the singers are 10 of them.
Soloist ni 10.
The soloists are 10.
Wengine si soloist, ni sumu.
Some are not the soloists. They are the poison.
Alafu huwezi wakosoa.
And then you cannot correct them.
Ongea ujue, hautamuona kwa microphone.
Speak and you will know. You will not see them at the microphone.
Okay, wacha waimbe, ndio wanajuaga kuimba.
Okay, let them sing. They're the one who knows how to sing.
Wao wanajuaga kuimba.
They're the only people who can sing well.
Lakini ukweli ni kwamba unaweza kuwa mzuri kwa kuback.
But the thing is, you can be very good at backing, a very good backup.
Back up mzuri. Angalia kwa uwanja wa mpira.
Look at the pitch.
Watu wale hawana kiburi.
People who don't have pride.
Kila mtu ako na namba kuanzia namba 1 mpaka namba 11.
Everyone has a position from number 1 to number 11.
Na kuna wachezaji 11 wamekaa kule backbencher.
And the 11 players, they are seated bench. The benchers, they are seated.
Wako pale wanangojea mwenzao akiumia wanaingia uwanjani.
They are waiting. When a fellow is injured, they get into the pitch.
Lakini wewe unataka uongozi na una neema kuongoza.
But you want to lead, and you don't have the grace to lead.
Wewe unaniangalia wewe.
You're watching at me.
Sema amina.
Shout amen.
Sikiliza.
Listen.
Sikiliza.
Listen.
Kuna mchezaji namba 1, kuna namba 2, namba 3, namba 5, namba 6.
There is number 2, number 3 player, number 5, number 6 player.
Mtu akupiga watu makanzu ndiye anapiga watu chenga na kupeana kule mbele.
People who plays very well. They are the ones who plays well. And to give a shoot.
Namba 11, namba 9 hao mabao kama nini.
Number 11 and number 9, they score very well.
Lakini golikipa anataka kwenda kufunga mbele.
But the goalkeeper wants to go and the goalkeeper wants to score a goal.
Si watafungwa hao. Ambia mtu kaa kwa namba yako.
Tell somebody, stay in your position.
Hebu gusa mtu wewe, gusa mtu, acha kujifanya ongee.
Touch somebody and tell them stay in your position.
Gusa mtu amekaa kwa namba yako. Mwambie cheza namba yako.
And just play in your position.
Cheza namba yako wewe.
Play in your position.
Wewe tafuta mtu, gusa mtu.
Look for somebody and tell them stay in your position.
Gusa hata ile kule.
Stay in your position.
Umecheza namba yako.
Stay in your position.
Cheza namba. Kila mtu aguse mtu, mwambie mtu cheza namba.
Just tell somebody play in your position.
Cheza namba yako. Kila mtu akicheza namba yake, timu itashinda.
When everyone plays at their position, the team will win.
Sema amina.
Shout amen.
Timu itashinda.
The team will win.
Sema haleluya.
Shout hallelujah.
We kama ni muombezi, simama na uombezi.
If you are intercessor, stand firm and pray.
Wacha kuleta sumu.
Stop bringing poison. No.
We kama ni Asha, kaa kwenye Asha.
If you are an usher, just stay in your position.
Japo kuna watu wanaweza kuwa na huduma 3, huduma 4, huduma 5.
There are people who can have 3 minutes, 4, 5.
Sawa, kuna mtu anaweza imba worship akaimba praise.
There's a person who can sing worship and can worship.
Na kuna mtu anaweza imba worship peke yake.
And there's a person who can only sing worship.
Mfano rahisi.
A very good example.
Mfano rahisi.
A very good example.
Ona uimbaji wa Bahati Bukuku.
See the singers of Bahati Bukuku.
Si uimbaji wa Rose Muhando.
Not the music of Rosemont, but they're also building the music of God.
Lakini wote wanajenga mwili wa Kristo. Ona uimbaji wa Boni Mwaitege
The singing of Boni Mwaitege
na uimbaji wa Ali Mukhwana.
and the singing of Ali Mukhwana.
Uimbaji wa Baton King.
The singing of Baton King.
Zinafanana.
Are they the same?
Lakini bado anajenga mwili wa Kristo.
But the sing building the body of Christ.
Wako na mabackup.
They have their backup.
Lakini sijaona backup wamesema mara hii mimi ndio nitarekodi.
But I've not seen the backup say, this time I'm going to record.
Nimekubaki miaka mingi.
I have backed you for so long.
Hapana.
No.
Cheza namba yako.
Just play in your position.
Usipocheza namba yako utaleta sumu.
If you don't play in your position, you're going to bring poison.
Yaani hata mweze kusema amen.
Hallelujah.
Nihubiri ama nisihubiri? Naona ameongea kinyonge sana. Sema amina.
Shout amen.
Hii imeleta shida.
This has brought a problem.
Okay, unakuta sasa
You find
huyu ni kiongozi wa ibada.
this is the leader of the service.
Anataka acheze keyboard.
He wants to play the keyboard.
Huyu ni kiongozi wa ibada.
The leader, he wants to play the guitar.
Anataka acheze gitaa. Na hiyo hana.
And they don't have the grace.
Huyu ni kiongozi wa ibada.
This is the leader of the service.
Anataka afundishe Sunday school.
They want to teach Sunday.
Hana hiyo neema.
He don't have the grace.
Lakini kuna mtu ako na neema Sunday school na ako na neema kuongoza ibada.
But there's a person who has the grace of, and he has the grace of leading the service.
Ana hiyo neema.
They have that grace.
Ndio unaona kwamba Paulo aliitwa kwa watu wasiosoma.
That's why you see Paul, he was called to the people who are not learned.
Yeye ni msomi.
He's a learned person.
Petero akaitwa kwa watu waliosoma, naye hakusoma.
Peter, he was called to people who are learned, and he was not a learned person.
Angalia Mungu anamtuma Paulo kwa watu wenye amewashinda elimu, mpaka wanamwambia kusoma kwingi umekuwa chizi.
Look at the way God works. He's sending Paul to people who are more than them in him, and they are telling him, you are big, you are so learned and become, but Peter is being Sent to people He's speaking and then they said,
Lakini Petero anatumwa kwa watu magraduate, Anaongea mpaka wanasema huyu jamaa anajua kushuka, anajua tu kushona neti ya kuvua samaki.
this person knows how to sew a net.
Hata jina lake hajui kuandika.
Even the name does not know where has gotten this power, where these miracles come from.
Hii power ametoa. Hii miujiza ametoa. Yesu angalia, anatumwa kwa watu wote waliosoma na wasiosoma.
Look at Jesus himself. He's being sent to all the people, to the learned and to the unlearned.
Anahubiri mpaka wasomi wanasema huyu hakuenda shule, babake ni seremala, piga randa, ana elimu tulionao, hekima hii ametoa, hajaingia shule tulizoingia.
He's preaching, even the learned people say, this one did not go to school. The father was a carpenter. A carpenter does not have the ability that we have. The wisdom that we have, it does not go to school. Hey, I pray that the Lord may use you that people will wonder.
Naomba Mungu akutumie mpaka watu washangae. Mungu akutumie mpaka washangae.
May the Lord use you that people will shout hallelujah.
Sema haleluya. Woo!
Hallelujah.
Woo! Woo! Ay, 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 ay.
Ay, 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 ay.
Kwa hivyo mtu akitaka kujua ana kiburi
When a person wants to know they are pride, they will be a person who loves themselves more.
atakuwa mtu kujipenda mwenyewe. Number 2,
Number two,
alama ya mtu mwenye kiburi, anapenda pesa.
a mark of a person who was pride. He loves money.
Anakupenda wakati unampa kitu.
He loves you when you give them something.
Anakupenda kwa sababu ulimsaidia.
He loves them because you help him.
Lakini upendo wa kweli, unampenda mtu hana ama ako nacho.
But a true love, you love a person whether they have it or they don't have.
Unampenda vile alivyo.
You love them the way they are.
Maana upendo wa kweli haujengwi na vitu.
Because a true love, it is not built by things.
Ndio unaona ya kwamba
And that's why you see
wale wasichana ambao hamjaolewa na vijana wale ambao hawajaoa,
the ladies that are not married and the young men that are not married.
usiolewe na mwanaume anayekupenda.
Do not marry a person who loves.
Olewe na mwanaume mnapendana.
Marry with a person that love each other.
Unampenda na kupenda.
You love them and they love you.
Usiwe msichana unampenda, oa msichana mnapendana.
Do not love a girl that you love. Love a girl that you love each other.
Unampenda na kupenda.
You love them, they love you.
Lakini upendo wa side moja utaisha ladha.
But a love that is one side, it will not have the tests.
Ndio unaona ya kwamba jiko lina mafiga matatu.
That's why you see a fire has three stones.
Mafiga matatu ya jiko.
Has three stones.
Kama ni jiko la gas
If it is a gas,
pia ni matatu bado.
it is also three of them.
Yakizidi ni manne.
When it's more than it's four.
Jiko la kuni lina mafiga matatu.
And the firewood, it has three stones in it.
Ile ya kuni kila moja inaingiza kuni yake ya kuchochea moto.
The fire that is used, the ones that put the firewood.
Na kama ni ile la kujengwa, mahali pa mlango wa kuni ni moja, lakini mafiga bado ni matatu.
And if it's the one that is being built, the door of putting fire is one, but the stones are still three.
Kuni zinapangwa pamoja, zinakubaliana.
The firewood are placed well.
Ukiolewa na mwanaume unampenda hajakupenda, hautakaa kwa hiyo ndoa.
When you are married by a person you love them, you will not live in that marriage because they will hear people more than you.
Maana atasikia watu kuliko wewe. Umejua kwamba kuna watu wametoka kwa ndoa, maana mume wake anasikiza mamake sana, anasikiza babake sana.
Have you ever known that people have married because their husband listened to their parents more, listen to their father more?
Si kwamba kusikiza wazazi ni vibaya.
It is not listening sometimes.
Sometime unaweza olewa kwa boma ambao wazazi hawakupendi.
You will be married in a family, the parent that do not love you.
Ni nani atafanya upendwe?
Who will you make them to marry?
Ni mume wako.
It is your husband.
Lakini kama ulimpenda na hakukupenda, utatoka.
But if you love them and it does not love you, you will come out of that marriage.
Ndio wale anatuma pesa, mama yake ndiye afanya budget.
These are the people who send money. Their money was their mother supposed to do the budget.
Hapana.
No.
Upendo ni two way traffic.
Love is a two-way traffic.
Unapenda upendwe.
You are loved and to be, you are supposed to be loved.
Fanya hivi.
Do this.
Unapenda upendwe.
You love for you to be loved.
Yaani unapenda upewe.
You give for you to be given.
Lakini
But when you give, you just give.
haiwezekani.
It is impossible.
Hebu vijana, tafuta kijana mpatie 5 kwanza.
Look for a youth and give them a high five.
Patie 5 leo, mwambie chukua 5 vijana.
Give them a high five.
Tafuta vijana kanisani wapatie 5.
Give them a high five.
Nini nimefanya leo?
What has happened today?
Huyo mama bwanake ni mlevi na amekaa.
The man, he has lived there.
Huyo mama, hiyo boma.
That mama of that family,
Hiyo boma vile ameng'ang'ana mpaka imeinuka, ni nguvu ya upendo.
the way they have struggled for it, it is the power of love.
Maana maandiko yanasema upendo ni kama kifo.
Because the scripture says, love is like death.
Upendo hauzimishwi na maji mengi.
Love cannot be taken out by water.
Upendo hauzimishwi na moto.
Love cannot be taken out by fire.
Maana kama kuna vitu vyenye nguvu,
Because if there are things that have power, it is fire, water, and death.
moto, maji, kifo. Biblia imetaja hii.
The scriptures mention them.
Nguvu ya upendo haizimishwi na hivyo.
The power of love, it cannot be taken down by those things.
Ndio unaona Yesu alishinda nguvu ya kifo kwa sababu ya upendo.
That's why you see Jesus, he won the death because of love.
Sema amina.
Shout amen.
Penda mtu
Love somebody that loves you.
lakini mbona hatamsmaili basi?
Why you not even smiling?
Asante pastor, ananitia moyo. Yes, ati pastor. Sema amina.
Shout amen.
Sema amina.
Shout amen.
Ndio unaona kwamba wale wanaume ambao wamefanikiwa, mko na pesa, bwana mke wako ana pesa.
That's why you see men who are prospered. You have money and your wife does not have money.
Mpende mke wako.
Love your wife.
Yawezekana hafanyi kazi kama wewe, lakini maombi yake ni mara 100 pesa yako.
It could be maybe does not work like you, but her prayers, it is the
Kilio chake huyo mama kimekuleta hapo umefika.
cries of that man. It has carried you where you are.
Wakati uko na pesa, wacha furahi, wacha ajisikie ameolewa, ajisikie ako na mume, ajisikie ako na mume.
While you have money, then let her be happy. Let her feel that she's married, that she feels she has a husband, that may feel she has a husband.
Sengine pakata yeye, hata kama ni mzito kama trela, hata kuvunja.
Sometimes even carry her. Even if she's very heavy, he will not break it.
Kofi la mpenzi aliumizagi.
A slap from a loved one does not hurt.
Ay, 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 ay.
Ay, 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 ay.
Sema haleluya.
Shout hallelujah.
Wacha kujifanya umeshuka mbinguni leo.
Do not pretend that you came from heaven.
Napenda wale wananitia moyo hapa, wanasema hivi.
I love to the people that are giving me.
Nataka kuona watu kama wanabarikiwa kule nje.
I want to see people if you are being blessed out there.
Number 3, ukitaka kujua mtu mwenye kiburi
Number 3, if you want to see a person with pride, is a person who boosts a lot.
ni mtu mwenye kujisifu. Anajisifu.
He boosts.
Kama sio mimi, kama sio mimi, kama sio mimi.
If it's not for me, if it's not for me, if it's not for me.
Lakini watu wasio na kiburi wanasifiwa.
But people don't have pride. They are being praised.
Daudi alisifiwa.
David was praised.
Wanawake walitunga nyimbo.
The lady composed a song.
Sauli ameua mamia, Daudi ameua maelfu.
Saul has killed 100. David has killed thousands.
Watu wanyenyekevu, Mungu huweka nyimbo kwa vinywa vyao vya watu, huweka nyimbo kwa midomo ya watu waimbe kwa sababu yao.
People were humble. The Lord puts a song to the mouth of people. He puts songs to the mouth of people that he may sing on behalf of them.
Maana Daudi alimuua Goliath, wanawake wakaimba, walitunga wimbo wakaanza kuimba.
Because David killed Goliath, and the lady sang, and they composed a song and started singing.
Hivyo wakati watu nasikia wanakusema kwa mazuri, Daudi wa leo wewe, Daudi wa leo.
When you hear people, they are speaking what things for you. That is the David of today. You are the David of today.
Ukisikia mtu anakuongea mazuri, umekuwa Daudi kwenye mahitaji ya watu.
When you hear people speaking good things about you, you have become the David to the need of people.
Umekuwa Daudi kwenye mahitaji ya watu.
You have becoming a David to the need of people.
Umekuwa Daudi kwenye moyo wa mtu.
You are becoming a David to the heart of somebody.
Kuna mahali umemtoa.
There's a place you've taken them from.
Daudi aliondoa aibu kwa wana wa Israeli.
David brought shame to the children of Israel.
Aliondoa aibu.
He brought shame and he said, today I am going to kill you.
Alisema leo nitakuua, nyama yako, kichwa chako nitapeana ndege wa angani na kuiondolea Israeli aibu.
I have head, your head, I will give it to the birds of the air. And to take out shame of Israel.
Anaondoa aibu.
He's taking out shame.
Watu wenye kiburi huwa hawaondoi aibu, wanaletaga aibu.
People of pride, they do not take away shame. They bring shame.
Wanaleta aibu.
Instead of taking out shame, they bring shame.
Aibu gani natuletea hii?
What kind of shame have you brought to us?
Ushawaisikia watu wakisema hivi?
Have you ever heard people say, what kind of shame have you brought to us?
Aibu gani natuletea hii sasa? Mbona unatuaibisha?
Why are you shaming us?
Na kuombea ulete heshima kwa watu.
I am praying for you. May you bring honor to the life of people.
Ulete heshima.
May you bring honor.
Sema haleluya.
Shout hallelujah.
Wengine ndio hao wamejaa sumu, amekalia bwana yake.
Some people are this. They are full of poison. They have, yes, it's okay.
Sawa, majibu ni haya nakupatia leo.
The answer is this. I am giving it to you.
Kaa vizuri nikupatie.
Just sit while I give it to you.
Weight ya mume wake anaiweza, weight ya mke wake anaiweza.
The weight of the husband, he knows it. The weight of the husband, they know it.
Nimekupea majibu.
I have given you the answers.
Amekalia bwana wake, amekaliwa na mke, sawa, anaiweza weight yake.
He's controlling the wife, he's controlling the husband. Yes, he knows the weight of the husband.
Asipomkalia atakaliwa na nani?
Even they don't control them, who they want them to control them?
Wataka kaliwa na nani? Wataka kaliwa na nani?
Who do you want them to control them?
Magari zinakaliwa na watu.
The cars are being controlled by people.
Wewe usiniangalie hivyo.
Do not look at me.
Nihubiri nisihubiri? Mbona kimya kimeingia hapo sasa?
Hallelujah.
Sema amina.
Shout amen.
Wakikwambia umekalia, atumekaliwa na mke wako, waambie sawa.
They are telling you, your wife is controlling you. Tell them to say, my weight, he knows it.
My weight anaiweza. Yeah. Anaiweza.
He knows my weight.
Mbona unaharibu sura? Okay. Watu wenye unajua mnajifanya jamani mmeshuka kutoka mbinguni.
Do you know you pretending as if you've come from heaven?
Ingelikuwa ni organization inafundisha alafu watu wapatiwe loan ama certificate, angejua ameongeza CV.
If it was an organization teaching and people be given loans or certificates that they have a CV,
Ungetega toothpick kwa macho usisinzie, usikize vizuri, alafu mdomo unakaa kama spana ya fix.
you put a toothpick so that you may not sleep, that you may listen clear, and your mouth will be as a spanner.
Yani unashangaa.
Your mouth is wide open.
Lakini wakati mtumishi wa Mungu anafundisha unaona hiyo ni aibu.
But when a servant of God is teaching, You see, it's a shame.
Hiyo sani sasa apostle na hapa hapo ndio naingia hapo.
You say, that is where I am getting.
Watu wamemalizika makanisani.
People have ended their lives in the church.
Mtu anaacha ndoa ati kwa sababu anasema makalia bwanake.
Somebody leaves the marriage because they are controlling the wife.
Basi wacha niwaachie.
Let me leave the marriage.
Ukimwachia atapata mwingine.
When you leave the marriage, it's going to get somebody.
Usiache ndoa yako kwa sababu wanaongea.
Do not leave your marriage because people give them a chance for them to speak and tell them to pass that it may take tea.
Wapatie nafasi waongee, wakimaliza waambie pitieni hapa kunywa kahawa kali. Nendeni nyumbani mtoe uchungu.
Go home and take your pain away.
Pitia hapa kunywa kahawa kali.
Pass and come and take coffee.
Lakini wale mnachumbiana msianze kubebana saizi.
But
Please. Msianze kubebana saizi.
the people in courting, do not start carrying yourself.
Usilete majaribu.
Don't bring troubles.
Biblia inasema usiachochee mapenzi.
The Bible says, do not
Usiachochee mapenzi.
intensify love.
Ngoja mpaka atakapofika wakati wake.
Wait when it reaches the time.
Usiachochee mapenzi. Kumbe uchochelewaga.
It is always being taken.
Wanandoa sasa wachochee.
Marriage, people should do that.
Lakini wale wachumba chocheeni hewani na vibonzo vya simu.
But to the one in relationship with emojis,
Sema amina.
shout amen.
Jamani, simseme amina kubwa basi kama mnabarikiwa.
Amen.
Watu wa kujisifu.
People boast a lot.
Yaani anasema kama si yeye hiyo ingefanyika.
They say if it's not for you, that will not happen.
Kwa sababu ya Mungu itafanyika.
Because of God, it is going to happen.
Kujisifu ni sumu.
To boast is a poison.
Cha nne nimetaja sasa sumu kuu, kiburi.
The main poison, pride.
Cha nne
The main poison.
ambayo ndio kuu zaidi, kiburi.
That is the main poison, is the pride.
Cha tano imesema watu wenye kutukana.
The fifth one, the blasphemers.
Matusi ni sumu.
Blaspheming is a sin, is a poison.
Matusi huleta fujo, huleta utengano, huleta fitina.
Insult brings quarrels. It brings disconnect. It brings very bad things.
Matusi huamsha hasira.
It brings anger.
Cha sita, wasiotii wazazi.
The thing they want, the people that do not obey, not obeying parents.
Sumu ya sita, kutotii. Usiwahi danganywa.
Do not let no one lie to you.
Mtu mwenye haheshimu wazazi asikudanganya anaweza heshimu kiongozi wa nchi ama wa kanisa, ama anaweza heshimu pastor.
Anyone that does not obey the parents, let them lie, not let that they may obey a leader, the leader of the nation or a leader of the church. Or can they obey the pastor?
Mtoto asiyeheshimu mzazi
A child that does not obey the parents, he cannot obey the teacher in school.
hawezi heshimu mwalimu shuleni. Ukiona mwanafunzi ako na sifa njema shuleni, imeanzia nyumbani kwao.
If you see a student with good character, it started in their home.
Na kuna watu wengi leo, wengi sana, kwa sababu ya kutotii wazazi wanaishi na majuto.
And there's so many people today, so many people, because of not obeying their parents, they are living in regrets.
Inaweza kuwa umesoma kuliko mama yako na baba yako.
It could be maybe you are learned more than your parents and your father.
Huyo mzazi mwenye ajui 40-40, kama hangekuzaa mwalimu angekosa mwanafunzi shuleni.
That parent, the parent with the, if he did not give birth to you, the teacher will not have a student in school.
Kwa hivyo ukifika nyumbani, hiyo chupa ya maji iache kwa begi.
So when you get home, that bottle of water, leave it at the bar.
Usikunywe peke yako, wanakunywa maji ya mtoni.
Do not drink it better. They drink water from the river.
Kama unawapenda, wabebe nao chupa ya maji.
If you love them, carry for them a bottle of water so that they may drink whatever you're drinking, that they may eat whatever you're eating, that they may eat, be happy.
Wakunywe unachokunywa, wakule unachokula, wafurahi unawafurahi. Wasiotii wazazi.
The people don't obey their parents.
Samsoni alinajis. Samsoni alikunywa sumu ya kuuza neema ya Mungu kwa kukataa kutii wazazi.
Samson took the poison of selling the grace of God by not obeying the parents.
Wazazi walimshauri asioe kwa Wafilisti, asiende kuoa kwa Wafilisti.
The parents counseled him that he may not marry the Philistines, that he may not go and marry the Philistines.
Akakosa kutii, akakosa kusikia.
And he did not, he disobeyed them, and he did not hear it.
Matokeo ya Samson, alipoteza neema.
The results of Samson, he lacked his dress well,
Licha ya kwamba alimaliza na kishindo,
even if he could finish with so very well, but between the way, there is something, servant of God, we know.
lakini pale katikati kuna kitu mtu wa Mungu kiliharibika. Na kuombea kwa unyenyekevu, uanze kwa moto umalize na moto zaidi.
I am praying for you in humbleness. May you start in fire and finish in more fire.
Uanze baridi umalize na moto.
Start cold and finish with fire.
Uanze vibaya lakini umalize vizuri wewe.
Start badly and finish well in the name of.
Samsoni alianza vizuri akamaliza vibaya kwa sababu ya kutotii wazazi.
And Samson started very well, but he finished bad because of not obeying the parents.
Esau alishauriwa na Isaka.
Esau, he was cancelled by Isaac.
Isaka na Rebeka walimshauri asioe huko na hakutii.
Isaac and Rebecca, they cancelled him that he may not marry from them, And he did not respect her.
Maandiko yanasema mke wa Esau alifanya Isaka wakaishi na uchungu, maana hakusikia ushauri.
The scripture says, the wife of Esau, he made Isaac that he may live with pain because he did not hear the counsel.
Okay, kuna wazazi ambao wanachukia msichana kwa sababu ya ambazo hazina maana.
Okay? There are parents that they can hate a lady because of reasons that do not have any meaning.
Wakati mwingine uelewe hivyo, yule uliyependa si waliyependa, lakini vizuri kufanya utafiti kujua kwa nini hawataki, kwa nini hawataki.
Sometimes I understand that this love is not the one they love, but it is good to do a research and know why do they not want her? Why don't they want him?
Maana wanaweza kataa, kumbe si Mungu anayekataa, ni wao na sababu zao.
Because they can deny it, but it's not the Lord that's denied. It is for them with their own reason.
Kama mimi, wazazi walifanya mpango, wakachukua msichana anaitwa Anyango, wakaingiza college, wakasema nioe, maana waliambia my spiritual father, huyu amelalia masikio,
Just for me, my parents did a plan. They took a lady called Anyango and they took the lady to college and they said I should marry her because they told my spiritual father, I is not a good one.
hana mistari, amelalia masikio,
He does not have good proverbs.
huyu amelalia masikio,
He has slept on the ears.
huyu amelalia masikio. Wakatafuta msichana anaitwa Anyango, wakaongea na wazazi, wakachukua Anyango wakaingiza college.
So they looked for a lady, Anyango, and they talked to the parents, and they took Anyango and they took her to college.
Alafu akaambia my spiritual father hivi,
And they told my spiritual father,
ni vile tu ni sasa amekuwa mkubwa,
it's because he is grown up,
lakini huyu tungefanya uchunguzi zaidi, tunahisi huyu mtoto labda ameharibika.
but if we'll do a good research, we feel that this, my son is not well.
Huyo ni mama yangu mzazi, anaambiwa my spiritual father, mwanangu ni kama ameharibika.
He's telling my spiritual father, it is as if my son is not good.
Sijawahi letewa mashtaka ati amesumbua msichana wa mtu, sijawahi.
I have never been brought any quarrel that he has disturbed any lady. No one has ever come and tell me.
Sasa nimeona tumtafutie.
So I have seen and I have decided to look for a lady.
Anyango akapigwa mimba ya mapacha na shemeji yake mwenye ameoa dadake.
Anyango got pregnant, pregnant of twins with the brother-in-law, the one that married the sister.
Chezo na Mungu, mbegu ya Mungu haifagi wewe.
Do not joke with the Lord. The seed of God does not die.
Ukituwinda Mungu atakuwinda wewe.
When you go, well, the Lord is going.
Ukitupigwa utapigwa mara 15.
When you fight for us, the Lord is going to fight for you.
Sema amina.
Shout amen.
Anyango akapigwa mimba.
Anyango go pregnant.
Okay. Sema sumu.
Just declare poison.
Watu wasiotii wazazi.
People who don't obey their parents.
Ya saba inasema wasio na shukurani.
The seventh one, the unthankful one.
Ya nane inasema wasio na sifa.
The eighth, the unholy.
Sumu kanisani.
Pride, poison in the church.
Watu hawana shukurani.
People who are unthankful.
Ukiona mtu hana moyo kushukuru ni sumu.
If you see a person without the heart of thanksgiving, it's a poison.
Shukurani si lazima pesa, si lazima vitu.
Thanksgiving, it is not about money. It is not about things.
Kumwambia mtu asante, asante, asante.
To tell somebody thank you, thank you, thank you.
Hata mtu amekupigia simu na kusalimia, asante kwa salamu, asante kwa message yako, asante kwa kunikumbusha.
A person making a phone call to you, tell them thank you. Thank you for your message. Thank you. Thank you for reminding me.
Hata kwenye magrupu, wale mko kwa magrupu, grupu iko na watu 500, watu 500.
Even to the groups that you're in, the group of 500 people. 500 people.
Mkikutana na mwenzenu,
When you meet with the people,
hagi nini,
you hug,
5 tena 10 tena, lakini wakiposti kitu
5, high 5, high 10. But when they post something,
hata kutuma na kibonzo cha kidole hakuna.
even just sending an emoji, you cannot send.
Hiyo ni sumu.
That is a poison.
Kuna siku utafungua grupu ya kitu fulani, utazitafuta hizo hautaziona.
There is a day you will have a group of a certain thing. You will look for them and will not find them.
Wale unaona wanafanya si viherehere,
The people that you see them doing, if they are not, the people, they have a heart of thanksgiving.
wana moyo wa shukurani, wanafanya kuonyesha wanashukuru hiyo nafasi wamepata kufanya huduma.
They are doing to show them that they are thankful for the position to do the work.
Kuna wengi wangepewa lakini amepewa.
There's so many people will be given, but they'll be given that.
Please, wale mko kwa magrupu, wacha kujifanya uko busy.
Please, to the people in the group, do not pretend you are very busy.
Kuna siku si kwamba utataka pesa, na sio kuruhusia kila grupu ni ya pesa.
There is a day. It is not that you'll want money. Not every group is for money.
Kuna mahali utahitaji watu, au utaituma pesa iende.
There's a place you need people. You will not send money for it.
Wajifanye uko busy, lakini kwenye grupu zingine, huyu kumbuka kuna siku alikusupport mahali.
Just pretend you are very busy. But to other groups, remember there is a day they supported you somewhere.
Mbona umechoka haraka na grupu haijafungwa?
Why are you tired of the group and the group has not been closed?
Muulize ama ni wewe? Uliza.
Ask somebody, are you the one?
Hebu gusa. Gusa ile karibu nawe. Uliza ama ni wewe? Wewe, gusa huyo.
Touch your neighbor, tell them, are you the one?
Wewe, wacha uliza huyo. Sema amina.
Shout amen.
Wangapi tumo kwa ibada?
How many people in the service?
Sumu ya mwisho ni hasira.
The last poison is anger.
Nataka kuomba na watu.
I want to pray with people.
Nitaanzia hapo juu Ijumaa.
I will start from there on Friday.
Sumu ya mwisho ni hasira.
The last Poison is anger.
Sumu ya mwisho kanisani ambayo imeharibu kazi ya Mungu,
The last poison in the church that has destroyed the work of God,
imeharibu wahuduma wazuri,
that has destroyed very good ministers,
imeharibu waombezi wazuri,
it has destroyed very good intercessors,
imeharibu wapishi wazuri makanisani,
it has destroyed very good chefs at the church, it has destroyed very good teachers, very good ministers, very good instrumentalists,
walimu wazuri, waimbaji wazuri, wacheza keyboard, wacheza guitar, drum set, watu wa kila na masekretari makanisani.
be the secretaries of the church.
Hasira.
Anger.
Mhubiri mlango wa 7 mstari wake ule wa 9.
Ecclesiastes chapter 7 verse 9.
Usifanye haraka kukasirika rohoni mwako, maana hasira hukaa kifuani mwa wapumbavu.
Methali 16:32.
Proverbs 16 verse 12.
Inasema, wafalme wakitenda yasiyo haki ni chukizo, maana kiti cha enzi huthibitika kwa haki.
Rudia tena.
Wafalme 16:12. Wafalme wa Mithali 16:12.
Wafalme 16, bwana, rudia pole pole tu.
Samahani. Mithali 16:12 inasema, wafalme wakitenda yasiyo haki ni chukizo, maana kiti cha enzi huthibitika kwa haki.
Asante. Kiti cha enzi kinadhibitika kwa haki. Wafalme wakitenda
When the kings are done does things in abomination,
kwa nini? Wakitenda yasiyo haki ni chukizo. Kwa nini watenda sio haki?
why are they doing things that are wicked?
Wakikasirika.
When they get angry.
Maana unapokasirika, maamuzi utakaochukua sio mazuri.
Because when you get angry, the decision that you're going to take are not good decisions.
Hasira inaweza fanya uache ibada.
The anger will make you to leave the service.
Hasira inaweza fanya uache kikao.
It can make you to leave a committee.
Hasira inaweza fanya uache ndoa.
It can make you leave a marriage.
Hasira inaweza fanya uresign kazi.
Anger can make you resign at your workplace.
Hasira inaweza fanya upige mtu kofi alafu bado ukalia machozi.
Anger. It can make you slap someone and later on you will cry.
Kwa hivyo hasira haina cha mfalme,
So anger does not have a king, or does not have a person, does not a person who is saved.
haina cha raia, haina cha mwenye ameokoka. Ndio Bible ikakushauri,
That's why the Bible has told you, if you will get angry, do not sin.
kama utakasirika usifanye dhambi. Kama utajua utafanya dhambi usikasirike.
If you know you sin, do not get angry.
Sikia Yakobo mlango wa kwanza.
Listen. Jacob, the book of James chapter 1.
Yakobo mlango wa kwanza mstari wa 19.
James chapter 1 verse 19.
Hasira inakaa kwa kifua cha mtu mpumbavu.
Anger lives in the chest of the foolish.
Zaburi 14 inasema na Zaburi 53 inasema, wapumbavu wanasema hakuna Mungu.
The Psalms 14 says, and Psalms 53 says, the foolish are saying there is no God.
Wapumbavu husema hakuna Mungu wala Mungu haoni.
The foolish say that they are not, there is no God and they don't even.
Na ikasema Mungu alichungulia kutoka mbinguni aone kama kuna mtu mwenye akili anayemtafuta, ikaonekana hakuna.
They said, the Lord looked from heaven. If he may see somebody with a good mind that is looking for him, and it was there was no, every person was wicked.
Wote wameoza. Mimi nimefanya wameoza.
What has made them to be wicked?
Hasira, hasira inaozesha.
Anger. Anger is making people to rot.
Inaozesha moyo wa mtu, inaozesha akili.
Is making somebody's heart to rot. Is making their mind to rot.
Hasira.
Anger.
Nimesema tusome hiyo. Okay. Usifanye haraka kukasirika rohoni mwako, maana hasira hukaa kifuani mwa mtu mpumbavu. Yakobo 1:19.
Book of James 1 chapter 9.
Kwa haraka watumishi wa Mungu.
Inasema, hayo mnajua ndugu zangu wapenzi, basi kila mtu na awe mwepesi wa kusikia, bali si mwepesi wa kusema wala kukasirika.
Naam. Asante. Kusikia uwe mwepesi, Biblia inakushauri.
Be a person who listens, but do not be a person who gets angry easily.
Lakini usiwe mwepesi wa kukasirika. Hiyo ni sumu.
That is a poison.
Lakini kwenye kusikia uwe mwepesi.
But a person who listens, be a very good listener.
Yaani mwepesi ni kumaanisha mtu unayeshika vitu haraka, unaelewa mambo haraka.
It means very swift. Person who is swift to get things. You understand things easily.
Kile Mungu anaongea saizi unaelewa haraka, unashika haraka.
Whatever the Lord is speaking, you get it clearly. You get it clearly.
Nimefanya kesi,
I have done a case.
mwanaume alikasirika, akafukuza bibi, akafunga mlango.
A man got angry. He chased the wife and closed the door.
Mvua ilikuwa inanyesha na ni mvua mbaya.
And it was raining. And it was a very bad rain.
Mwanamke kwa sababu ya hasira, mwanamke kwa sababu ya hasira akakumbuka kuna mwanaume anamsumbuaga, anamtumiaga message, hajaimkubalia, lakini kwa sababu ya hasira bwanake ilibidi amkubalie.
Because the man was angry. Because the lady, because of anger. He remembered there is a man who was looking. He sends message to her. He has never accepted it. But because of the anger of the husband, he had to accept the man.
Alimwambia mimi nimefukuzwa, Niko nje.
He told them, I am chased. I am outside the house.
Akamuuliza baby.
And he asked them, baby has been called a pig.
Pale ameitwa nguruwe wewe. Hapa akaitwa baby.
But to this place has been called baby.
Uko kwa mvua.
You are at the rain.
Hiyo sura ni ya kunyeshewa.
Is that first supposed to be rained on?
Mbona watu wanapoteza bahati?
Why are people losing luck?
Uko wapi?
Where are you?
Nakuja vile viatu.
I am coming without shoes.
Na kweli akaenda bila viatu.
And yes, he went without shoes.
Akamchukua, akalala kwa jamaa.
And he took the lady and he slept at the...
Sio story.
It's not a story.
Makosa ni haya sasa.
The wrong thing is this.
Mwanaume alikuwa na HIV.
The man was HIV positive.
Hasira, amemuita nguruwe, amefukuza, akafunga mlango.
Anger. He has called them the pig. He has chased her and he closed the door.
Nguruwe akarudi ng'ombe.
And the pig became a cow.
Nguruwe akarudi ng'ombe wa grade wa maziwa.
And the pig became a cow.
Nguruwe akarudi keki kwa mtu.
It became a cake to somebody.
Nguruwe akarudi dhahabu.
The pig became a gold to somebody.
Akaleta ukimwi.
And it brought HIV AIDS.
Mwanamke akaleta ukimwi kwa nyumba.
And the lady brought HIV AIDS to the house.
Wakija gundua, wanaombana msamaha.
When they came to know, they are asking for forgiveness.
Ni siku alimfukuza akasema, sikutaki, uko na baba yako na mama yako.
It is the day you chased them. I don't want you. You have your parents.
Na kwao anahitaji 2000 ndiyo afike kwao.
And to them it needed 2,000 for them to get to the...
Ilibidi alipofukuza alitoka na simu.
When she was chased, she got angry.
Kwa hivyo chungu ukimfukuza asitoke na simu.
So make sure when you chase her, it does not go with anger.
Lakini pia akitoka bila simu anaweza omba kwa jirani, maana anajua ya namba.
But also when it does not come out with the phone, they will borrow their neighbor.
Hasira akaleta HIV kufukuza mke wake.
Anger. And she brought HIV to the family.
Hasira.
Anger.
Tusome kwa haraka. Nataka kuomba na watu.
Hayo mnajua, ndugu zangu wapenzi. Basi kila mtu na awe mwepesi wa kusikia, bali si mwepesi wa kusema wala kukasirika.
Usiongeongee vitu haraka. Mungu atusaidie jamani.
Do not just speak things, may the Lord help you.
Tukikasirika Mungu aweke speed governor.
When we speak, may the Lord put a speed governor.
Speed governor. Mungu anasema usijibu haraka.
Speed The Lord says, do not be up.
Yaani kumbi inamaanisha heri ulie. Nashukuru kwa wale tunaliaga.
It means you have to cry. It is good for you to cry when you are angry.
Lia wakati umekasirika. Wakati umelia ule uchungu umetoka.
And when you have cried, that pain has gone away from you.
Umetoka.
It has come out of you.
Zamani wale wamelelewa kama mimi, ungeshikwa na homa, mzazi angechukua mti fulani,
Let people were born, raised like me. You will get sick. The parent would take a certain tree.
anaweka mti fulani, anaweka kwa sufuria, inachemka, alafu inawekwa, unapewa shiti ama blanketi, unajifunika.
They boil the tree and it boils and it's placed somewhere. And you be given a blanket or a sheet. You are covered with it.
Hiyo joto ya huo moshi inakuingia, unatoa jasho, homa, malaria inatoka na unakuwa mzima.
Sweat of that smoke gets to you and you sweat out. Malaria comes out from you and you become...
Wangapi tulelewa maisha kama hayo?
How many people have gone through that kind of life?
Kumbe tulisaidia na pastor. Hata wewe, na wewe keyboardist pia. Ajobu na leo State House hapo. Hata ulilewe doto, unawekewa na unajua watu wanapona, hakuna dawa unakunywa, una sweat, ugonjwa unatoka na cha ajabu mwili unakuwa mchangamfu.
Do you know people get healed? You sweat and that sickness comes out and you become very active.
Kwa hivyo unapolia kuna vitu vinatoka.
So when you there are things that come out and there are words that will utter that will not come out.
Hata kuna maneno ungetamka hayatatoka. Kuna vitu vinatoka.
There are things that will come out.
Sasa mimi nikuulize, yaani mtu ulimwambia sitalala usiponisalimia, nitumie.
Now let me ask you this. You told somebody you'll not sleep if you don't say hi to me.
Leo unamuita ng'ombe, leo unamuita fube, sabau.
Today you're calling them a cow. Today you're calling them a monkey.
Leo unamuita sabau,
You're calling them baboon.
unamuita sabau.
You're calling them a baboon.
Sabau ndio huyu umesikia anaitwa hivyo, yaani nyani. Unamuita, unamwambia angalia miguu kama njiti za kiberiti.
You call them a monkey. You tell them,
Nani alichagua hiyo njiti ya kiberiti kama si wewe?
you who chose the same lady?
Mbona hukumwacha?
Why did you given birth to three?
Umempiga watoto watano, matiti yamelala kama kitambara cha hotelini. Wacha mchezo bwana. Ulimwoa akiwa na figa, leo akitembea utajua mbele wala nyuma, ama upande na upande.
You married while she had a good figure. Today when she walks, you'll not know the front part and the back part.
Umemaliza watoto, amenyonyesha.
She has breastfed the child.
Chakula yenyewe kuleta kwa nyumba ni shida.
The food to bring at home is a problem.
Unakuja umeshiba, alafu unamwambia sitaki kukuona.
You come while you are already full and you tell them, I don't want to see.
Unataka uone nani sasa?
Who do you want to see?
Unaniambia angerudisha msichana angekubali wewe?
If you
Kumbuka ukimwambia utajinyonga, alafu leo unamwambia ati miguu kama ya kushoto yote, mashavu kama mimba ya panya.
remember that you're telling them you'll strangle yourself. You have very bad clothes.
Nani ameyafanya kama mimba ya panya kama si wewe? Jamani, tupigeni wamama makofi kusema kweli.
Hallelujah.
Imagine jamaa anakula ogoro, anavuta sigara, anavuta tumbaku,
Imagine a man takes ugoro, cigarettes, mogoka, but the mama still kisses.
mogoka, lakini mama bado anakukisi. Na ukifungua mdomo
When you open your mouth,
watu walikuwa kwa kikao wanasema please nenda kujisaidia.
Si kujisaidia, kuna mtu amefungua mdomo. Lakini mama anakukisi tu.
But the mama still kiss.
Blanketi moja mnajifunika na yeye.
You cover yourself with one blanket.
Hajaileta blanketi ya pili.
He brought the second blanket.
Hajanunua vitanda viwili.
He has not bought two beds.
Hata ukigoma uende kulala kwa kiti na kufuata kwa kiti.
Even if you go to sleep at the today, you still look at them that they are not good.
Leo unamuona ana akili. Mungu akusamehe.
May the Lord forgive you.
Kweli Mungu akusamehe.
May the Lord truly forgive you.
Asante kwa mtu mmoja anapiga makofi. Sema amina.
Shout amen.
Mstari wa 20 msomaji.
Verse 20.
Nimalizie hapo.
Mstari wa 20. Kwa maana hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu.
Ukikasirika hautatenda mapenzi ya Mungu.
When you're angry, not do the righteousness of God.
Ukikasirika utatenda mapenzi ya shetani.
When you will do the will of the devil, because you've taken poison.
Maana umekunywa sumu. Mtu akinywa sumu anapelekwa hospitalini apate matibabu ama itiwe daktari.
When somebody takes poison, he's been taken to the hospital that he may be treated, or maybe a doctor is called for them.
Wakati wote umekasirika, ujue utafanya mapenzi yako wewe kama mwanadamu, ama mapenzi ya shetani, lakini sio ya Mungu.
Anytime you get angry, just know you're going to do your will. Your will as a human, or the will of the devil and not the will of God.
Hasira ni sumu, sumu ya kanisa.
The anger is the poison of the church.
Ukikasirika hautampa Mungu ibada anaotaka, hautafanya huduma.
When you get angry, you will not give the Lord a worship, the will worship that he wants. You will not do the ministry.
Mimi nakuombea, nakuombea, hasira sio sehemu yako, na kutumu wa baraka utende mapenzi ya Baba katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
I am praying for you. I pray for you. Anger is not your portion. I am sending you to become a blessing, that you may do the will of the Lord. In the name of Jesus Christ.
Sema amina.
Shout amen.
Niachie hapo. Nione wale wako kwa ibada nataka tuone.
Let me stop from there. Let me see the people in the service.
Kuna watu wanabarikiwa, lakini
Are there people who are being blessed?
kuna watu wanabarikiwa.
Hallelujah.
Yaani interpreter tu peke yake na anapiga makofi kanisa nzima jamani. Simpige makofi. Piga hata kalamu inapiga hivyo. Yes. Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Yes, huyo orange. Bwana asifiwe orange. Amen. Yes. Sema Baba, katika jina la Yesu, nimekataa sumu ya kanisa.
Declare, Lord Jesus, in the name of Jesus, I have denied the poison of the church.
Mimi ni mbegu ya mbinguni.
I am the seed of heaven.
Nimekataa kuwa sumu kwenye maisha ya watu.
I have denied to be poison in the life of people.
Mimi nitakuwa baraka.
I am going to be a blessing.
Nifanye tabasamu kwa walio na huzuni.
Make me a joy and a smile to the people who are not happy.
Nifanye kicheko kwa wale wanalia.
Make me a laughter to the people who are crying.
Nifanye amani kwa wasio na amani.
Make me a peace to the people who don't have peace.
Nifanye matumaini kwa waliokosa tumaini, ya kwamba kwa neno lako ndani yangu wapate matumaini.
Make me hope to the people who don't have hope. That by your word in me, that they may get hope.
Sema Baba, kwa neno lako ndani yangu wapate matumaini katika jina la Yesu.
Declare, Lord, by your word in me, that they may get hope. In the name of Jesus.
Wangapi tumo kwa ibada?
How many people in the service?
Wangapi tumo kwa ibada?
How many people in the service?
Ngapi tumo kwa ibada? Kikundi cha sifa na maabudu, karibuni watumishi wa Bwana.
How many people?
Kikundi cha sifa na maabudu, karibuni watumishi wa sifa na maabudu, watumishi wa sifa na maabudu, karibuni. Media team, hakuna watu kwa ibada. Asante Bwana Yesu, tunakuabudu Mungu wa mbinguni.